Makachero bana, inakuwaje? Inakuwaje majamaa? Ndo tena wiki ingine. Accent ya Coast imeisha. Sahii bana, ma enjoyment zimeisha. Lakini si sahii ni deck bana, makrisi zinakam.
Oh, the sherehe inakaa.
Wase wanafaa uenjoy life lakini usidedi jo. Ta 2024 bana imekuwa moja amazing, moja amazing. 2024 lakini imekuwa best.
Kwa amazing, man, like move life from one point to the next. Shida zimekuwa mob though, but na maneuver tu.
Shida ni kawaida ya maisha bana. Nani ana shida jo?
Hiyo ndo hiyo ndo hiyo actually ndo maisha.
Bro, by the way, unless ulizaliwa kwa kina Kamwana. Kamwana ni unye. Hakuna msichana shida hii dunia. Hadi akina Wanjigi na pesa yao alikuwa gava imeamua kuwatambariza. We ni nani? We ni nani bana?
Who are you? Who the fuck are you?
We ni nani? Lakini kitu moja nitasema leo ni 9th.
Mind.
9 12 2024. Bana, to all the fucking people who thought we would lose, hatunge make it, ndio sisi hapa. Kuna wasee nakumbuka balali wasee msee hadi ako na guts za kukutumia ati text anakuambia by the way hakuna place mnaenda.
Kuna ya.
Bana, your husbands, your brothers, your fathers will look at us na wasema, "I wish this was me, I wish this was my son."
But it's been
We dedi bana.
3 years.
Ah, imekuwa amazing.
Three years, yeah, imekuwa amazing.
Imekuwa amazing. Imekuwa amazing. Na 2025 tutadu 1 billion views bana. 1 billion. Wewe endelea hapo tu huku. Bro, bro.
Keyboard hero.
Kiburi haitaisha. Juu kazi tunaweka nayo.
Ah.
Bro, haya mi husema as in don't pretend to be a student when you don't pretend to be a teacher when you are a student. Mazee sisi tumekuwa student 3 years. Sasa hii ndio umetuona. Kuna msee niliona ati siku moja amecomment, "Hey, na kuna outbreak ya mapodcast." Bro, before watu wajue hata mic ni nini, tulikuwa hapa kwa hii shughuli.
Bana, tulikuwa kwa ground.
Wewe
I think the only people walikuwa kwa industry by then ilikuwa iko nini?
Tulipata hata Kibe alianza after sisi.
After sisi ya.
As in tumesukuma hii shit.
Tumesukuma mzee, tumesukuma sana. And after ameenda US.
Kibe alianza after ameenda US. Alikuwa anafanyaga tu zile maskit za online na kama ako na kitu anasema hivyo tu, and then akaenda US akarealize, fuck, hapa kuna do.
But hapa kuna do.
Kuna gold mine. By then ukweli content has a lot of money, but it takes time before ulipwe, and pia ina depend una do nini. There are people who have it easy juu msee akiamua tu kuweka morality kando uta make do juu as in kama niliona kuna demo wa US OnlyFans make $43 million hii mwaka pekee.
Na iania.
$43 million. Unajua hata kuna maziwa hawana hiyo do.
Kuuza pussy.
OnlyFans wanafanya nini? Si wanauzaga mapicha nini, mavideo eh.
Haya, si wanauza pussy, unanyongesha watu, kwani
$43 million.
unaweza kubali manzi yako afanye hiyo mboka?
Hey, wacha nikae maskini pale. Yo! Lakini ukiangalia the amount of money buda. Kuna kitu iko wrong mahali na hii dunia. $43 million buda. Na alikuwa anaonyesha her top gift hapo, kuna msee hapo anamtumiaga karibu daily. And then akapost hiyo trend, akapost hiyo thread on Twitter. Huo msee ati akaona hiyo thread akarudi akamtext, "Hey, my baby, I've seen you've recognized my work and my effort. Kula hizi." Akamtumia kama $200 mara 30. Akamwambia hizi ni za shopping. Bro, nakwambia hii dunia kuna wanaume wako na pesa na wajui waitumiaje. Lakini hii dunia iko fucked. Juu ka tusemeaje, si unajua Hailey Hawk 2. Ule dem alisema Hawk 2.
Hawk 2, eh.
Ati imagine msee anakuja kwa internet anasema yo mi upenda kusuck D. Amegeuzwa influencer, amegeuzwa celeb mpaka inafika point ya ana create meme coin.
Udem ni anasuck D kama anauza stickers fulani.
Udem kwani alitrend mbona? Si akisema Hawk 2 alikuwa anamaanisha bro, hey, wacha hii story ilianza kitambo.
Udem ni pons. Siradi man, hebu nielezea.
Hii clip udem ametrend hii mwaka.
Ah.
But udem hiyo clip alifanya kitambo. Ni zile ma street interview na unapita hapa kama venye naonaga ma YouTube channel zingine wase wanaulizwa cheki. Dem anaulizwa sijui girth or inches, anasema ndio anasema. So ilikuwa interview kama hiyo. Yakasema you must always hawk two. So hawk two inamaanisha suck dick alafu spit on it. So huyu sasa ni celeb, huyu ni msee famous sasa, amegeuzwa famous na hiyo na kusema hiyo kitu.
But kuna video zake online akisuck dick.
Zizi hakuna video zake akifanya hizo vitu despicable, but ukiangalia zin huyu anakuwa famous aje for kutuka hiyo ni kitu ya ufala.
But sasa unajua online sasa you can trend like literally for anything. As in as long as like you put in the effort, unaekelea videos. Juu nilikuwa nacheki kama kuna ni effort, hebu sikia.
Hapo hakuna effort bana. Effort gani?
Utapata, sikia mzee, utapata huyu dem amekuwa akipost for the longest but she's never like ajai trend.
Si hata ilikuwa channel yake.
But hiyo video moja ilikuwa tu kwa nini ya msee mwingine.
Haiku nakushuaje? Unaona vile si utokea tao tunasema leo acha tu interview wase. Ilikuwa kwa interview kama hiyo.
Sasa nikuulize,
Anapita tu hapo ameulizwa, cheki, what is your take on this? Anasema always spit on it.
sikiza, Hawk 2.
Hawk two.
But unacheki ka Kenya kuna hii example ya Brian Chira. Brian Chira alitrend literally juu ya interview. Kuna msee, kuna ule Desagu. Desagu alitrend juu ya interview. Ile ya pale Githurai akisema sijui oh, alafu nani Chira akatrend juu hiyo stuff, like akatoka block literally.
But yes, unaweza trend, but after kutrend aliput in job mingi sana. Unajua huo dem ako na the second most listened to podcast in US. Bro, huyu dem anakula kutokolea kwa kichwa bana.
Alafu akalaunch meme coin alafu akawasha watu.
Alilaunch meme coin bana, akarug pull wase. But hizi ma meme coin unaweza make a lot of money nayo na unaweza lose do yako. Kama hii kuna msee najua aliekelea hiyo hawk tu. Na nilikuwa namuuliza na msho, bro, kwani wewe ni fala ni? But udem kuna vitu zinaitwa honeypot kwa meme coin. Honeypot ni hii, mi nime create coin but kwa smart contract nimeset mimi peke yangu ndio naweza sell. So unaweza buy, ukibuy una pump price but huwezi sell.
Huwezi sell. Wewe una as in una hold, as in umehold changu
So kuna wase umake hizo ma coin. So kama uko careful na ma app kama kina Dex Screener na Dex Tool zinaweza kushow hizo ma coin. As in kuna hizo ma honeypot, make sure si honeypot. Juu kama ni honeypot utabaki wewe ndio umehold bag. Developer tu ndo anakula do. Ama umake sure si honeypot na umake sure pia as in ina stand for something. Unajua pia ma meme coins zimekaa mazee wase wanaipump tu, sijui chill guy anapampiwa peanut.
Pepe, sijui peanut, bro.
Pepe at least imekuwa for a long time bana.
Imekuwa for like iko a bit stable.
As in ukiwa akina vitu zinakaa mtu mzee anaunda kitu ya ujinga inakula 100x yana make do yake, nyinyi mnaachwa hapo mmehold bag.
Nachomoka. But like niliona udem, sijui kuna wase walikuwa wana speculate udem amekuwa atakuwa either amekuwa arrested ama atakuwa arrested. But literally hakuna anything alifanya illegal. You bought the coin, you lost. That's the fact.
Siko sure kitu ita happen, but si pia Logan Paul alifanya the same thing. Logan Paul kuna kumbuki ka coin kake kalikuwa kanaitwaje? Mbia wase oya oya wase nueni bana ikienda 2-0. Wase maselebo wengi wamefanya hivyo but
But unajua pia like umesema huyu dem alitrend literally for kitu ya it makes sense like to the world, like hawk to kusuck dick.
kitu ya ujinga bana.
But sasa unacheki msee ka Logan Paul, like huyu ni msee ako na clout. Like literally people believe in him. Like watu wanafikiria kuna shit ili happen tu coin ikasink. Juu hii coin ya Hawk 2 ilipump sijui mpaka how many like million dollars mpaka ikarudi mpaka half a billion eh.
Ilifika half a billion mzee.
Ilikuwa within 20 minutes ama ilikuwa within 20 minutes alafu
Iko 28 Wazwali unajua ni kaa vile kwa forex unaendaga NFP news. Ulikuwa umeweka buy, then nani Powell akasema good afternoon gentlemen, sell, inaenda 1000 kama 100 ama 1000 pips. The same thing ili happen. Unajua kutoka 500 Gs hadi ifike 500 million hadi ifike to 60 20. Hapo ni wasi wengi sana wameliquidatiwa hapo.
Mbaya. But unajua when it comes to like meme coins, like hiyo ni place unaweza omoka haraka na ni place unaweza lose haraka sana. Juu coin ukuwekelea coin manze ni risk. It's like hata uko na guts za kubuy any coin as much as long as si stable. Hiyo ni risk, it's pure risk. Unajua hii coin like especially hizi coins
Ma meme coin.
zinalaunchiwa siku hizi, ma meme coin nini. Kuna coins pia zingine AI coins. Hizi coins literally ikilaunchiwa hata ukienda kubuy, tuseme for example una buy Bybit ama Binance. Binance inakwambiaga DYOR, do your own fucking research. So kama hujafanya research bro, wanakwambia ukilose do they are not liable for your money. Pesa yako ukipoteza, you've lost it in the market, but still you can make a lot of money from the market.
But
Market iko na do.
Now market ina do. Kuna mse Kenya naonaga anabonga hiyo story sana hizo ma meme coin, ma crypto nini. I think tunaweza try kumDM tuone kama atania. Huyu jamaa anaitwa Kimani Capital. Jamaa mrefu.
I think namjua, anabongaga, namcheki.
Jamaa mrefu eh. Kuna siku nishai comment kwa post yake namuuliza ako 6 nini tuone kama tunaweza mleta kwa mbogi. See, you don't deal with short motherfuckers.
Show motherfuckers. But unajua
But tunaweza tafuta huo msee, naonaga ako na knowledge a lot ya crypto, ma meme coin, nini. But me, from my own research na kitu najua, before you buy any meme coin, check liquidity size. Liquidity size ni tuseme kama Bitcoin, hata msee a sell 10 million worth of Bitcoin, haita move price.
Ah, itamu.
But for meme coin, kama haina hiyo liquidity size bigi, msee akisell hata 1M, hiyo coin inaenda almost to zero.
Ah.
So check hiyo liquidity size na ucheck pia honeypot. Make sure madev hawajaweka huko kwa smart contract na wanasema sisi ndio tunaweza sell pekee.
No. But unacheki hizi stable coins akina Solana, akina BTC, Ethereum, like e Dogecoin.
Ethereum.
Hizi stuff, like literally you need to buy them when like time ziko deep. Unapata?
Ali ali.
Alafu pia like unahitaji capital poa. Juu unapata BTC, kuna time nilibuy BTC ikiwa 76, like a few, hata sidhani mwezi imeisha. Sasa iko almost imehit like highest 90, 96, 97.
Hadi mi bado nimehold 0.000.
All. So listen, hebu niambie. Juu mimi nilikuwa nimebuy za around $100 na nilikuwa nimemake within a week, nilikuwa nimemake almost $10.
Mm.
Unapata? So ungekuwa tuseme for instance na 2000 USD ama like 3000 USD, you would have made like good money, but it's a fucking risk. You can lose all this money. BTC like iko stable, yeah, na, like kila msee ana speculate itapanda, itapanda, itafika almost 300K USD. But mzee inaweza dip mbaya sana.
Mi naona lazima at some point ita pull back. Kuna msee niliona akispeculate inaweza enda to hata $3000 alafu ita pump tena. Kuna msee niliona online for the last 8 years amenunuaga daily BTC worth $30. Msee unajua sasa yako na over $1 million daily.
Bana. Bana. But
Na ndio wase, by the way, wase huwa assume yo, mi siwezi invest hadi nipate do $30. I think ni 3 3K 3 3K daily.
the G's. The 500, yeah.
Umse alisema, as in, mi sina do ingine, the only money naweza get daily ni $30. Akasema BTC inakaa kupump, so nita risk it all, $30 for hizo 8 years on BTC. Umse yani technically umse ameinvest $30, but $30 in 8 years is a lot of money.
Yeah.
So unaonyesha hiyo kuwa na hiyo investment knowledge ya compounding effect, kitu inaweza compound over time, ni kitu fiti sana.
When Z like Z, si mambo na compounding, bro. Acha nikwambie. When it comes to crypto, forex, deriv, bro, you can lose money. That's a fact.
But hiyo ni compounding.
You can make, sikia, Z, you can make money. You that USD anaekelea daily, bro. Like as much as BTC inapanda, inaweza shuka. So either USD inaweza rudi like value ya zero, bro.
Hiyo ni ukweli, but tunasemanga no risk, no risk no Ferrari bana, no risk no Ferrari bana.
Unapata, eh. It's a fucking risk. No risk, no reward. Eh. Obviously. Basa mzee nikuulize, unajua kuna wase wenye wako na like a source of income. Juu huwezi trade forex ama forex, deriv, hizi stuff zote za trading.
Mm.
Huwezi trade kama una kitu inaitwa a source of income. Tuseme ati umewekelea salary yako yote. Hata acha hata salary, tuseme uko na savings za 50 Gs, 100 Gs. Ndio maana unapata when it comes to deriv, umeenda umepata mentor huko Mbwakala, amekwambia manzee buy bot classes, umewekelea do yako yote, but at the end of the day you don't get any fucking money. As long as you have a source of income, you have the power to invest. But kama una do yenye unajua like at the end of the month or at the end of the week ama at the end of the day kuna do unaingiza, usiinvest na hizi stuff.
Hiyo ni true. Kuna kitu inaitangwa, yes, unaweza kuwa auko risk averse, but kuna kitu inaitwa pia kufikiria. For one, tuseme nimechukua sale yangu yote nimeekelea on a trading platform. On a trading platform, they always say, the broker tells you there's a risk of you could make money, you could lose money.
Yeah.
Nimeekelea rent yangu yote ama salo yangu yote hapo. What happens to my head? Of course, naanza kuget anxiety, naanza kufikiria yo, na nikiweza lose. But if you take just a percentage of your money, tuseme mi usema ukue in your salo ama do yenye income yenye una make, kuwa na a percentage that you put into investments. Investments inaweza kuwa, unaweza kuwa na a percentage you put on MMF, unaweza kuwa na a percentage you put on stocks, unaweza kuwa na a percentage you put on dividends, unaweza kuwa on a percentage you put on vitu kaa crypto, trading nini. Juu this is a new form of making money. Digital currency is the way to make money sahi. Sahi si lazima ufungue car wash bana. Sahi si lazima ufungue factory ndo umake do. Unaweza make do digitally. Na pia kuna vitu kama content creation. Wekelea do yako in chunks on all these things. Usikue fala ati unaamua yo, Hii ndio do yote niko nayo, naekelea hapa nitoe 1 meter. Bro, unaweza ekelea ulose. The market is manipulated. The broker is there to make money. Anyone who goes to trading, na mimi ushinda nimesema hiyo ufala ya kuambia wasee, "Oh, trading is about passion." There is no fucking passion in trading.
We are there to make money.
Trading, we are there to make money. Kungekuwa ati kuinua mawe ndio ina make more money than kutrade, tungekuwa tunainua mawe. Ati mzee anakuchocho, "Yo bro, you must have passion." Passion ni nini? Passion ni do. Do hiyo do nitaget after 2 months, hiyo do nitaget after a month of consistency. Hiyo ndio, that's the sole purpose of trading. Na mtu asiwahi kuchocha, usikuje kuelimishwa ufala huku ati unaambiwa ati have it doesn't have to take 4 years, it doesn't have to take 5 years, but some people are lucky, others lose everything on it. Na unaweza get depressed, you can kill yourself juu ya hizi vitu. So be careful, be wise. Fanya kitu inaitwa financial literacy bana. Huwezi chukua do, nika uchukue do yako yote uwekelee kwa dem, useme, "Yo, huu ni dem yangu, nataka kumspoil." Bro, you fucking mad.
Margins pia zinamatter when it comes to trading forex, when it comes to trading deriv, when it comes to trading like buy crypto. Do yenye uko nayo ina matter. For instance, let's say for instance you're getting paid a salary of like 30 G's per month and you want to invest 10 G's, like 10, I'm talking about Kenya shillings. You want to invest 10,000 Kenya shillings on crypto, bro. You're not going to get anywhere, and that's a fact. When it comes to trading, for instance, tuseme Deriv mzee, umeenda umewekelea thao yako moja, unafikiria uta make $1 million. You'll never fucking make any money. That's why most people, like when it comes to Deriv, when it comes to forex, when it comes to crypto, most people are teachers than traders. Juu hao say hawana do ya kuinvest.
But
Unashinda umeniambia kuna hawa like Vanguard, whatever, they enter the market within a few minutes, they've made millions of dollars. Literally because they have the capital za kuwekelea. But wewe uko na thao yako tano, unataka from these 5000 Kenya shillings, you make a lot of fucking money. You cannot do that. Like the only money unaweza return, let's say for instance, juu tuseme for instance umeingia na 5 5 tuseme 5000 Kenya shillings kwa Deriv, kwa crypto, kwa forex. Ukimake 200 bob, it's fucking enough. Depending on the amount of capital you have, 200 is enough. But wewe unataka kumake 1000 USD from 50 USD. Doesn't make sense.
The problem is your head. Most people think trading is a get rich quick scheme. It's not. Niko hapa kukuambia tu, after 4 years, after building platforms, after everything, me, I think we may do everything there is to do on trading. I've made money, I've lost money. It's not a get rich quick scheme. And most people you see on the online, the reason mimi unionagi nimekupostia gari yangu, uoni nimekupostia nyumba, uoni because I don't sell shit. Umse mwingine lazima kuonyeshe GLE ndio ufikirie this life, I want this life. Na if you want that life, atakwambia this is what you have to do, 1 2 3. For example, sahi TikTok ime make it very easy for you to run ads. Na sahi if you notice, watu wote who sell this bullshit ass things that wana run sponsored sahi, and TikTok is making it very very easy.
They run ads.
Na ni juu hata Facebook ikikam, Facebook Marketplace ikikam, ilikuwa the same way. Anyone could run fucking ads, but after a year or something wakanotice shit, hii kitu itakill biz because there are a lot of scammers that are conning people. But mi husema at the end of the day, bro, do your own research, exercise financial literacy. Don't put all your money, as in all your eggs in one basket. Yes, you're making an income somewhere, put some money onto all these things, because usipo learn these things this early, bro, vitu zinaenda kuchange mbaya. These physical jobs, a lot of things are gonna change because of technology. Na wewe ukiwa hauko kwa hii technology, bro, utakula mashida mingi sana, because like right now there's somebody who is doing content who is making more than somebody who is a CEO somewhere, but the person who is a CEO thinks this person who is doing content is a fool. That is why wao wanasema, "Ai, mafala mazee ndio wana make dough, sisi hapa tunafanya real work." Bro, there's no real work anymore in the world. Real work is who is the smartest at doing something. If you're the smartest at doing something and you put the most amount of hours into that thing, you're gonna do well. Na unafaa urealize that at a very early stage. Na hii ni kitu pia nimeshinaga nikisema, we have, if you're between 18 na 35, we have 2 fucking years to make the most amount of money that we can, juu hii nchi yetu nayo inaenda to the drain. As in hapa nayo we are getting fucked legitimately. Ukiangalia, we are getting fucked by these politicians, by this government. For me, for example, ukitoa all my other incomes, weke only my salo every month, bro, from January to sahii nimekuwa nikimake less less every month, because the fucking government thinks, yo, You need to charge me on this, you need to charge me on house, sijui nafaa ninunue, wana huyu kijana anahitaji nyumba. Who said I need a house, bro? Mi niko na vitu zingine za kudo. So every month they charge more, na wakicharge, wakiendelea kucharge hiyo more, do yangu inaendelea kupungua. And the only way we avoid such motherfuckers ni we make so much money outside what the government controls. Na outside what the government controls ni vitu, yes, in trading wako huko wana check the taxes you're supposed to pay from the broker. In content creation, YouTube pia inakata do yao before it come to us. But ukiangalia which is the best way to make money without the government: content, trading, ama kitu yoyote tu haiko involved na government. Ukiamua tu utategemea gava pekee, bro, utakula noma. Tunahitaji do. We make a lot of money, especially juu 18 to 35 we are so many, na tunaweza sell, tunaweza ambia the government, "Fuck you," na hakuna kitu wanaweza do. Niliona ni South Korea ama ni North Korea walifanya the same thing. Prezo wao aliamka tu katikati ya usiku akasema, "Yo, tuna enforce martial law." Martial law ni kusema KDF ndio wana rule nchi saa hii, bro. Unajua KDF wakiamua, "Yo, tunapanga laini tuende hadi Kamakis," mnaenda. Wao walisema no parliament proceedings, no, there is no gatherings, there is unaweza shikwa for just walking around, as in vitu tu za ufala. Wase walitoka usiku, unaona vile tulikuwa tunatembea time ya maandamano hadi tao, wasikaa wote kwa nchi wanaelekea parliament, wanaelekea kwa hao ya president. Prezo akaona hii ni ngori, akatoa hiyo martial law. But hiyo ni kusell the country to the dogs, bana. Jolo wanasema, oh, internet sijui inafanya tunakuwa exposed to vitu kama North Korea nini, but hiyo ni ufala, man. There should be hata social media Kenya naona imeanza kuleta shida. Wasee ka kina Joho sema D minus wanadhani they own the internet, only them should have information. Na sasa it's an information era. Whoever knows the most makes the most money. Whoever knows something about a process better than everyone else is the one who is going to make money. Na saa hii in 2027 ama whenever the election will come, whoever will have the most clout on the internet ndo atashinda hiyo election. And our president doesn't have shit on the internet juu anafanya ufala mingi. As in, people are tired, mazee. Oh, people wase wamechoka juu unaona daily kuna msee mazee ana make chwani anakatwa 25. So huo msee umeenda job 30 days, gava iko tu ime maintain huko. Unaona Ruto tu amepanda jet, private jet ya Adani, anaenda sijui wapi, amekukata 25 ngwizis. Bro, utawai toka block aje? Utawai buy keja aje? Utawai buy gari aje? Aziradi watoi wako watasoma na nini? In one year umse akikata 20, tuseme 20 Gs roughly, umse amekukata 240. Bro, umenikata 240 Gs na mimi ndo na do job, umenikataje hiyo do yote? As in ni ufala tu mingi. Gava iangalie, hapana, gava isiangalie hii kitu, tunawatoa bana watu kuji.
So when you're a brokie, you need to realize something like I've been a brokie for close like 2 years, the past 2 years. Ukiwa brokie, you need to realize that financial institutions, when it comes to the government, when it comes to your family, when it comes to literally everyone around you, if you're a brokie, everyone is against you. Your family wants to take money from you. The financial institutions want to take money from you. The government doesn't work for you, it works for the politicians. So you need to realize pesa yenye uko nayo, pesa yenye una make, that's the money you need to invest in, and you need to be wise when investing. So let's say for instance you want like a salary of 25 Gs. Bro, hiyo do ni ujipange and find other ways za kusaka do. Juu gava, tuseme for instance umeandikwa na gava 25 Gs, washakata like 5 to 6 Gs, so you get paid around 19 Gs, bro. Na una any viability to take up a loan from bank or from a government. The only loan utaget ni hii ya Si Fuliza, hii ya
Fuliza. Hadi Fuliza wanakupea sotalo.
Achana hata ya Fuliza. Na I say like, but the financial institutions, the reason why nasema they are out to get you because wanakupea punch. Unajua punch inakata do ngapi per day kama hujalipa? Wanakata almost 1 2 bob.
Fuliza ukata 1 2 bob.
Almost 1 2 bob, yeah. Nilikuwa nacheki hii like Elon akibuy, when Elon was buying Twitter, he bought it for around 43 billion. Ilikuwa billion dollars, right?
Alinunua pesa mingi.
The transaction amount was close to $200 million. $200 million, bro. So kama hiyo like I make sense kwa Elon, Wewe umetransact 200 bob, umelipishwa 27 bob. Ukiangalia like it financially, bro, that's a lot of fucking money. That's your fucking money, bro.
But hii ndio kitu nitasema. If you're making, tuseme tu kweli sahii hii nchi, if you're making 20 15,000, your problem is not investing. Your problem is an income problem. Hauna do, as in as in juu tuseme tu kweli 20K, tuseme unakata keja ile keja nishaikaa ya the least amount ilikuwa 9K, 5K huko kampo.
I don't you're surviving.
Tuseme unakaa keja ya 5K, hiyo ni 15K. Tuseme ubuy food for the whole month, hiyo ni kitu 5K ingine, umebaki na 10K. Tuseme una commute to work. Kama nakumbuka job zote, either ndio uishi keja ya 5K inamaanisha you're living far away from where you work, juu huko ndio cost ya housing iko low, si ndio? So ukisema 5K ya food, 5K ya keja, 5K ya transport, umebaki na 5 nguizis, bro. Hakuna 5 nguizis utainvest wapi? Hata useme usave 5 nguizis for the whole year.
But unajua when it comes to
It's an income problem. It's not if you're making so little amount of money, it's not an investment problem. You can't do, bro. Hata uinvest 5K iende 100x, probably umemake 5K, umemake another 5K ama 50K. Msee mwenye ako na mita aikele iende hata 2x, msee ako na mita ingine. So as in, if you're making too little amount, hii nayo ni kusema ukweli, inaweza sound ni kaa kubanja mbaya, but it's an income problem. Una make so little money that you can't move things. It have to take you 20 30 years, msee. 20, imagine if you're saving 5K a month ndio make a million, ni how many years? One year hiyo ni 60 Gs.
But like unajua huwezi toka.
Bro, utaitoka block bala.
But unajua like wealth, you define wealth. Like mimi nimekuja kurealize, bro, wewe ndo una define your own wealth, right? Kuna mtu alikuwa anasema, "When I was broke, I was spending more than when I'm fucking rich. Nikiwa rich, I'm not spending."
Sijui ukiwa broke unaonyesha wazee.
Sikia, exactly. Like, so wealth si like you, wealth is having less wants, bro. Kama una do ya hiyo gari, achana nayo. Bro, kama una do ya hiyo, achana nayo. Like, have less wants. But the moment like wewe unataka kubuy sneakers za 50 Gs, unataka kubuy kuishi keja ya 3500, ya 35 Gs, unataka kuishi keja ya 50 Gs, na do yenye una earn ina kuwarrant kuishi keja ya tao, you're gonna end up fucking broke. So you only define your own fucking wealth with less wants. Kama una earn 25 Gs, stay within your own fucking means. We una earn 25 Gs, you're earning 25 Gs, unaingia club, una spend 5 Gs. It's gonna fucking make a dent on your life. So at the end of the day uta lose na utakuwa depressed, uta lose, like uta feel hiyo pitch. Unajua ni kaa kuchunwa. Do ukishachuna 5 Gs, ubaki na 20. Ushachuna another 5 Gs. So but when you have less wants, unaekelea do yako, tuseme rent, you pay like 5 Gs or 7 Gs, shopping, unafanya hizo stuff zote. But the moment you add other extra wants, because when it comes to surviving, you don't need much, right? Uhitaji like ati kukuwa na toja chwani. You only need three fucking trousers. But wewe unataka kuwa wewe ni G man, unataka kuonekana kila day unavaa sneaker mpya. Kuna wasee literally wanavaa one sneaker the whole fucking week. Wewe unataka kuvaa sneaker, and hiyo inaitwa social impulsion. People don't give a fuck about you. Like ukitembea hapa, no one knows you, bro. Like uvae kiatu ya 10 Gs ama uvae kiatu ya 5 Gs, no one gives a fuck about you, bro. Like people are like wase wako into their own shit. They don't even realize you fucking exist. But wewe kitu chenye una try to run for ni clout. No one gives a fuck. That's why wase online, they are running their mouth, because online is the only place people pay attention. And those are the keyboard heroes. Wase wenye wanakupasha, wase wenye like said, most probably they are jealous. But bro, do you know these people? Hakujui. So ukienda uchukue do yako ukose kulipa rent, rent yako ni 5 Gs, umebuy sneaker ya 5 Gs, unafukuzwa keja. Doesn't make any fucking sense. So hata ukimbiza clout, manze, grow from 0 to 100. Acha kuanza 100, utarudi 0. Unafika 40, 45, you're fucking broke. Why? Because youth yako yote uli spend do yako on fucking bullshit.
Kuna kitu mimi husema. Unajua bro, uki earn less than, uki earn 20K. Mimi nakumbuka like 4 years ago nilikuwa na make 30 Gs. Nilikuwa nalipwa na M-Pesa direct. Juu yani hata sikuwa na bank account. Juu bank account ilikuwa ujinga. Yani do inaingia. So as in unajiulizaje?
Kama una make 20 Gs, hauna hata wants, bro, una survive bana. As in, una survive, as in, ukilipa keja, uende job na ubuy food, ushazota.
Ayo broker.
So as in nini yenye, as in hata kujibuyia hiyo sneaker na kujibuyia sneaker, nguo fiti, nini nini, ni ati unajifinya. As in ndio nakwambiaje, anyone making less than 30 Gs, it's an income problem. Start doing other things. Fanya tu anything to make an extra coin, but usifanye vitu illegal, juu vitu illegal nayo zitakuland ndikni, na ndikni nayo huko kuna law yao. So as in mi naweza tu sema, juu kila mtu huanza hapo. Mi nilianza hapo, kila mtu huanza hapo. Hakuna mtu huanza unless babako ndio CEO wa hiyo kampuni. Hakuna mtu huanza kulipwa so mbili, hakuna mtu huanza kulipwa so. Wasi wengi wanaanza na 230, tumbao, 240, but kila mtu akianza hapo, sasa ni wewe ujisukumie pole pole, but it takes time, it takes time, but it's an income problem. Si ati una spend juu bro, at 20 Gs utanunua nini? Ushalipa keja 5, ushalipa transport 5, umebaki na nini?
Hakuna kitu boy.
Ushabuy food. Kama uko na dem sasa umededi.
Dead.
Juu dem yako ukisema umpeleke tu out moja ni hivyo, wewe umekufa yani, as in you're living hand to mouth. 20 bro, as in, we kaa tu solo, anza tu, we jisukume tu, hakuna kitu unaweza do.
But hakuna shit unaweza do. But if you are really a brokie, juu mi najua the reason why we survived like from zero, like unajua si tulianza zero obviously. The reason why we are moving up is because we realized if you don't have the fucking information, if you don't have the fucking knowledge, you're not gonna survive. Let's say for instance, unaingia tao unauziwa toja, like this is just a stupid example. Unauziwa toja 800 to 1000 bob, right? But saa wewe unajua where do these guys get the, because these guys definitely make the profit. Where do these guys get the trouser? Bro, Gikomba toja ni chwani. How much have you saved? Umelipa fare ya so that's 200 bob. Hiyo toja umechukua literally na tuchwani. You know what I'm saying? But wewe juu you're a lazy motherfucker, you don't want to get the information. Vile nimesema, it's a stupid example, but ina apply to a lot of fucking things. Kuna vitu huku nje watu wanagongwa when it comes to pricing. So wewe umeingia Gikomba, umechukua toja na budget ya tuchwani. Sawa, hiyo ni toja moja. Tuseme ufanye budget yako ya 2,000 utoke na nguo mob Gikomba. But unge buy like from the retailers and the like hawa wanakuwaga kwa street.
Asiwe kiki.
Unge spend like close to 5 Gs. Let me nikupe story. The first time I went to Gikomba, I had like nilikuwa na budget ya 5 Gs, right? Nikaingia Gikomba. Nikaenda kubuy matoja bro. Like pale sina any information, you've gone there blindly. Mimi nilipatana na makachero huko. Nilipatana na mabazu, wakaniambia mzee ni aje? Unataka matisho, unataka makaki? Nikamwambia nadai kaki. Bro, niliuziwa kaki moja 500. And then later on to realize kaki bro inatoka Gachwani bro. So I bought like uki divide 5000 by punch, you know how much?
10.
10. So umeingia na Gikomba na bob 5, bei ya bel, hata ungechukua bel ya tisho bro. Umetoka na toja 10 bro. So the information pia ina matter when it comes to, let's say for instance, kama unataka kutrade deriv, get the fucking information. Usiingie tu deriv mazee, momento momento, huyo msee ka nisha tu, bro, kuna msee aliniosha 300, ilikuwa 260 USD or 300 USD. So this guy, the first run ilikuwa deriv. This guy made like tuseme 100, close to 100 USD. Akaniambia mzee, lazima ubuy bot. So I bought the fucking bot. And then akaniambia mzee, kuna vile una lag sijui nini nini. Mzee, you need classes. Bro, hiyo ni pitch. Ingine wasi. Huyu mzee anataka akuuzie bot na akuuzie classes. Na do yenye una risk si do yake, ni do yako. So when it comes to profits, mna share profits. When it comes to losses, you bear the losses alone. So if you don't have the fucking information, when you don't have the fucking knowledge when it comes to any fucking industry, you're gonna fucking lose it. And that's why you are sitting there watching us and you're still fucking broke. Alafu unaingia pale TikTok, unaweka comments zingine, bro, nifunze kutrade. Are you fucking mad? Ingia online manze, angalia Money GG. Learn the fucking process ya kumake dough. Ka hujui ka una any information unataka kulearn, bro, wewe utaoshwa tu.
But wase kuwa, ndio nasema wase kuwa lazy na plus wanaona kama a get rich quick scheme. As in, imagine haujui how to, hata hujui kunavigate to the market itself, but usha load do into a live account, unasema unadai kutrade. Bro, the chances of you making it ni 90.99 kulose. Juu as in, for one, una struggle kuingia the platform itself, kuingia tu broker, una struggle. But unasema yo, mi na make Unaunda milioni aje hapa without information? And then a lot of this information is free of charge huku nje, but you don't want to put the work in. Tunaona probably leo ni sponsor leo mazee, sitakuwa nimemake thao mbili by kesho. Bro, relax. Market, for example, mi huambia wasee Deriv ndo sahii ndo wasee wameijua Kenya 2024. Deriv imekuwa around 25 years. Sisi before tuzaliwe Deriv ilikuwa hapo. So inamaanisha kuna mtu iligonga babake na inamgonga sahi. As in, this, hakuna place market inaenda, hakuna place broker anaenda. Brokers wanaweza change. Unaweza kuwa leo XM iko, kesho hakuna XM, tuko HFM. As in, things change. Leo inaweza kuwa Deriv, kesho inaweza kuwa ingine. But if you know what you're doing, it's only a matter of time uta make two do.
But unajua
But most people think, yo, Deriv wanaweza funga hii kitu leo. Wanafunga waende wapi? Si wana make do already. So wewe ni you take two time ujue where is the loophole in this shit. Once you find the loophole, uta make do. Do ni pocket change. Do ni ina come tu, ina flow through the process.
Unajua internet kitu imekuja kuleta something we call trends. Especially hata na other countries, when it comes to Kenya, we have trends. Kuna time BTC ilikuwa ina trend after people made money, right? Kuna time affiliate marketing was trending after people made money. Kuna time hii academic writing was trending after the fact watu wana make dough. Deriv imetrend right now, it's Deriv fucking trending, na kutakuwa na other trends, because we always say in Kenya, especially in developing countries, we are always behind tech 25 years. So kuna other trends, kuna zingine zitakuja. So like ina depend, na ndio maana mimi huangalia naona most people wenye wanajifanya maguru online ati wao ni matraders nini, au sio, they feed on trends. Sasa ukisikia BTC ndo inalia, osha watu na BTC. Alafu kuna msee alikuwa ananiambia kuna the guy who made us lose almost 25 2500 USD, Alex Money GG.
Alex G,
This guy later on was ali exposiwa as a scammer. Bro, ukiona msee anakuuzia gari anakwambia, "Bro, niko na GLE, bro, niko na gold watch, bro, nimehama, nimeingia apartment ya 30 30,000 USD," bro, that's a fucking scammer. Run for your fucking life.
you're the product.
As long as hope exists, they're gonna people wataoshwa do. Yani kuna watu wata lose do. Kama mtu anakuja anakwambia, "Mzee, niko na benzo, you can get this benzo." Bro, how? Na unataka kuinvest 5K?
Nakwambia, as in,
Bo
the internet inakuanga too funny. And if, as in, unajua the internet ukuletea those things that you need. Ni kama utusemeaje, if you're depressed alafu uko TikTok, vile unaendelea kuscroll, kudoom scroll, vitu zenye una get ni vitu za depression. Juu hizo ndo vitu una watch, ma sad things, unaonyeshwa tu Tommy Shelby akilia huko, amewekwa zile mangoma. As in, itakuwa sasa vile unaendelea tu kuscroll hivi, inaendelea tu kufeed algo into those sad things. So for example, kama wewe on TikTok you always watch trading videos, wasee wame make it nini, those are the things that they'll feed you, because any social media platform wants to put you, to keep you on the platform. That's how they make money. Watch time, your active time, that's how they put you on the platform. So we kama una scroll hivi unaona tu dollar printer, Money GG, nani, hao ni wazee watakuwa wanashinda kwa FYP yako. So wewe utakuwa unakaa hivi unajiuliza, bro, Money GG amepost amemake $1,000, dollar printer amepost amemake $4,000, mimi bana naweza make $5,000. Bro, to understand me, dollar printer alipost time amemake money, Money GG amepost time amemake dough. Hakuna mtu upost ile time amelose. Umenyoroshwa 16K thousand dollars, mzee, unadhani atapost? Zi atakushow tu only the time there is money. But that is the nature of the internet. It's up to you keti sasa ujiambie in your head, what am I going to do mimi, what is my next plan of action? Juu hata sisi Alex G alitupotezea around 2000 $2500, but Alex G hakukama akatushow, "Cheki bro, wekelea z." Tulicheki tukaona Alex G ameanalyze hapa, anasema market itasell, si tuko yo inakaa ita sell, so tukaekelea na Alex G. Alex G akalose, Alex G alimake dough, sisi tukapoteza. It's the same thing. As in, the internet doesn't force you to do anything.
To do anything, yeah.
It's you uamue na kichwa yako, yo bro, I'm gonna do this ama I'm not going to do this. But there takes a lot of mental stability. Lazima ufikirie critically before you do anything, Because the internet is there to sell you shit.
Shit.
Hivyo ndo inakuwa, the internet is always there to sell you stuff. Na msee mwenye ame understand how to get to your desires, zinaitwa desires.
But
Kila kijana wa 25 anadai GLE. Mi nikikuonyesha GLE yangu nasema, "I wanna be like this motherfucker."
acha nikwambie. Acha nikwambie.
Sasa hiyo mi ni mwizi.
Acha nikwambie mzee. Like even nimekuja kufigure out like social media. Unajua Gary V. Gary V kuna kitu anasemaga, every fucking account starts with zero following.
Yeah, najua Gary V.
Sawa. So kama uko TikTok, bro, kama uko Instagram, kama uko any platform and you're not posting any content, you're the fucking product.
Yeah, wewe ndio unatafutwa.
You're the pro wewe
Wewe ndio unatafutwa.
ndo unatafutwa, you are the target. Algo is targeting you, scammers are targeting you. Everyone, ndio maana unaonaga like tuseme for instance when it comes to YouTube, ukitaka like kuenda viral on YouTube, you need to create stories zenye zina make sense at that particular day or time. So kama uko TikTok and you're not posting any content, and that's why most people wanna post content, they're making money, bro. Like anyone who creates content, akona GLE, akona whatever. Utapata na make your dough through YouTube or whatever, but anakuja anakuzia like this other another source of income. So kama uko hapo, you're not posting any content, you're not creating any content, you're on TikTok, wewe uko na zero following, una post video yako moja hapo ukikula miwa huko Moshadha, bro. Find a fucking reason to be on TikTok. Juu algo ya TikTok itakuwa you're gonna spend 10 fucking hours on TikTok and there's nothing you're doing. Uko na 10 Gs yako hapo umesave, alafu unapatana na dollar printer. Bro, dollar printer atachukua pesa yako roho safi na utamwambia shit because you're fucking nothing when it comes to society. That's the fucking truth. Like bro, you can't create content, achana na TikTok. Wewe enda lala bana. Enda ujitume, inua mawe. Kwani ni kesho? That's the fact. Like ni unadu like tubonge tu fact, bro. Umebuy data bundle zako za ngovo ama za 10 bob. Umeingia TikTok for 2 hours. What have you done? Umewatch funny clips, umewatch like tuseme hata uangukie upatane na ka video kamoja ka Luke Belma. Bro, Luke Belma pia atakuosha. Like bro, like everyone is there to make money and you are the fucking money as long as kama wewe ukimbizi hii do. You umekuja kurealize when you're creating content, like unaendaga inakujaga iki change. Unaenda unaanza ku create content. Kasi tukianza, tulianza vitu za ujinga, bro. Like pale unaingia una content, you don't know what to do in front of the fucking camera. Unaenda ukigrow, una realize, bro, I can do some shit. Naweza anza biz, naweza fanya nini. Following fucking matters. Unaanza na zero following, unaenda like, lakini usiingie TikTok ufanye ile ujinga wase wanasemaga follow for follow.
Those are au ni useless people.
Those are useless followers, yeah.
Ndio maana unaonaga like kuna msee akona 100,000 followers na video ina get 2 likes, 3 likes. I making sense because as in hao ni wale wase tu una unfollow na kufollow. As in wacha wase wenye they want your product, they want your shit to follow you. Juu at the end of the day on the internet tunatafuta biz. We are there to make money. On the internet it's just about making money.
Make money up.
We kama unataka kukama upost dem ya hata wase wenye upost mademu wao. Kuna wase dem yake ndio do.
Dodo.
As in hii nchi bana, kuwa wise when you're looking at things. Kuna mse yeye anafanya a YouTube channel na dem yake wakifanya tu hizi maprank, wakifanya nini, they are making money. Wewe uko hapo una watch una umse hajafanyia dem yake fit.
Make money up. Unaoji Manzi.
Bro, umse this is money to them.
You are the product, bro.
As in, na juu wase wanafaa kitu moja wanafaa wa realize the age of kavile ulikuwa unachukua ma influencer, they influence your product, it's dead. Angalia wase wote wenye msee anapewa product anaambiwa yo push hii product, akiendorse anakula 20 likes, 2 comments, lakini yeye akifanya kitu yake inaenda 100 100 100K nini, juu wasee wanamjua for his own stuff.
Endorsement, 100x. His own content. Yeah, that's what people are fucking yeah.
They don't know who the fuck you are. Ndio maana na if you're starting a company, if you're selling a product, do the content for yourself. Kama wewe unauza kitu yoyote unauza, show yourself doing that thing, because the more you build a platform, people trust you for that product and people trust you for who you are. So the moment una come, yo, you have a following but you una market tu channel yako isha turn into an advertising board.
Anything.
Leo una advertise alcohol, kesho una advertise sijui nini, kesho una advertise nini. But think of it this way, create a following for yourself, create a product for yourself, because uko na attention. If you have attention, you're gonna make money.
Yeah.
Because attention is a currency sahi. Without attention, you're not making shit.
But
The reason, acha tuseme, acha tuwape hata good example. The reason most people know Money GG ni juu Makachero ilikuwa ina exist before Money GG came.
Na channel yangu ya tech ilikuwa ina exist before Money GG came. So people already know who the fuck this guy is. What does he do? Is he a trustworthy person? Ka kuna mse tushaigonga, huyo mse angekuwa shakam. Yo, these guys are scammers.
Ingeniosha.
Time's up, time's up. Inakuwaga tu hivyo. Build attention for yourself and you're going to make money. But attention, real valuable attention takes time. Hiyo ni kitu unafaa understand.
Take time.
Ama unless ufanye vitu, sasa ufanye vitu kaa kina Hawk 2, utrend for a while, but what product are you gonna sell?
But ajua sikia bro, acha nikwambie. Sahii online madem, like tuseme for instance madem ama machali, una create content ya ujinga. Sawa, but hautaki kuuza vitu za ujinga. Let's say for instance unaonyeshana matako ama jegi online. No, people follow you for exactly.
Na unauza accounting software.
Like it doesn't make any fucking sense. Unauza matiti, unauza haga, alafu unapoa endorsement ya utakosaje kupiga two likes? People are there for the ass, bro. Like kama hakuna matako unapo, labda sasa uweke software engineering kwa haga upost. But hakuna msee atawatch. Kwani
Wase wengine who run companies na I just wonder how did they ever get there. You are, tuseme we ni kampuni ya software. Unachukua an influencer who posts twerking. They promote the software for you. Bro, first of all, the audience ya umsi anatwerk.
they don't give a fuck.
They don't, probably they don't care about software.
They are retarded. They are fucking retarded.
Wewe umekuja hapo kuona haga ya demo, umekuja hapo kuona zile vitu huu msee anapost. Then wewe unakam hapo una interrupt, inaitwa kuinterrupt wasi wakiwatch vitu zao. Unasema pattern interrupt, yo, I have a software. Nobody is going to buy that software from you. That is, it would even be better for you to start building a brand for yourself from scratch. If you get to the, because people know you for this is an expert in software engineer, this is an expert in accounting, this is an expert in finance. Ndio maana uonage financial companies zikiwa na ati model anatoa kapo zi wao wanakuonyesha balance sheet. Huu msee alianza na thao, huu msee amemake 10 million in 2 years. So wewe pia pali uko na thao yako unaweza make 10 million. They don't bring you ati bouncy wanakuonyesha hapo guys, women with booties ni zi. You have to understand wasi unasellia product yako. You have to understand. Now si, mi hata mi ushanga ndio maana mi hata nilitoa hizo vitu kama founder, CEO kwa LinkedIn. There are a lot of bullshit titles that you've not built anything. You don't know how to push your product, because unaweza kuwa na very good product, but if you can't distribute the product, it's worthless. Junior, kaa kuna msee niliona hapo ameshinda aki to DM akiuliza, "Yo, can you promote my product?" Bro, tunajuaje wewe ni mwizi unataka kuosha watu? We don't know. That is why we only promote our own shit. As in juu mimi nimeweka my own reputation on the internet at risk. So I'm not going to mzee, I'm not, na ndo hata Teta alikuwa anasema, wase walikuwa wanamreach out wanamwambia, "Bro, we can make a lot of money.
To risk my rep.
Where do if you create just one video saying this product, we're gonna make a lot of money."
Yangu ojo
Bro, marketing is a job.
zi aras
Products can always be improved. A product inaweza anza ikiwa shit, but if this guy has distribution, has an active audience and people who want that product, they are gonna buy.
ojo
Uta improve too over time.
ojo the hardest thing to build ni audience.
Yeah, audience is hard as shit to build.
For instance, like right now, like 3 years ago tulikuwa tunaunda content, no? No one gave a fuck about who we were.
Two likes.
Like wase walikuwa wanaingia online kututusi, bro. Like kuna time hata walikuwa wananiambia, "Manzi, achana na hizo comments." Manzi, hizo comments zilikuwa zinani hit, bro. But then I realized, like, bro, unda content yenye ina make sense to what you're willing to sell, to what you're willing to create. Juu let's say for instance sahii mseme ameunda account ya tuseme 350 Gs following, but hawa say akitry kusell anything, hawa say hawawezi buy.
Acha nikupe example fiti. Madale is a fucking internet scam na akona 400,000 followers. Unajua what that means is in 400,000 people he can't get mtu anaweza uzia kitu ina make sense.
So hiyo ni bullshit, eh.
So it's just a bullshit following. Yeye kuwa na zero na yeye kuwa na so it's the same thing.
Ole
Juu huwezi niambia, bro, out of 400,000 people there is nothing you can find of commonality yenye unaweza sell. Hakuna. As in bullshit.
una we ni mafi tu.
As in hiyo kitu by the way huyu nishtua sana.
Na mi uangalia na feel too the pain juu there's no way you spent your life to build a following of 400K people na kichwa yako ni uji design, huwezi realize, bro, there's nothing of value that I can give 400,000 people.
And there's nothing you can sell.
Unajua 400,000 people, 1% of 400,000 people is 40K people. If I sell to 40K people a product of $2, that is 80,000.
That's like 4 80,000 USD.
Bro, unajua sometimes
But I say kama mimi uangalia kama kuna, let me show you talk story. Kuna huyu jamaa anajiita, anaitwa nani? This comedian, the who are Happy Country. Hiyo anaitwa nani? Kennar.
Kennar.
Crazy Kennar. Crazy Kennar alikuwa anafanya like hesabu. On Instagram he has more than a million following. On TikTok he has more than a following like, yeah, a million. Alafu bro, huyu bro anaenda anaweka hoteli. Like, it doesn't make any fucking sense, bro. Like, kwani advisors wako ni nani? Who fucking advises you?
Yeah.
Like, it makes sense, bro. Hiyo following yote unaweka hoteli. Unafikiria wasee mita moja watakuja kula hiyo hoteli ama?
Mi ningekuwa Kennar. Ningekuwa Kennar. At some point you're gonna hit those numbers.
Ah,
But ningekuwa Kennar, kuna majamaa wa majuu wanaitwa, sijui kama unajua platform inaitwa Skool, akina Hamza wako huko, akina huyu jamaa wa gym anaitangwa nani? Hamza ndio nakumbuka off head. Sikumbuki hiyo maji, akina Gary Vee wako kwa hiyo platform.
Gary Vee, kuna huyu Patel.
As in, Neil Patel wako huko.
Neil Patel, eh.
Kennar, if there's one thing he understands, is comedy. Kennar should not be starting a cooking business. Kennar hajui kupika.
Alafu hotel is one of the businesses that doesn't fucking succeed. Mimi nimeingia TikTok, nimeangalia wase bees, mabilionea, mamilionea wakisema, bro, the only industry usiwaingilia, the inaitwa hotel management ama whatever. Usiingilie hiyo, bro, uta lose your fucking money.
But ina depend, as in kawe ni expert hiyo area, unajua the places to optimize. Hii ndio kitu tunasema na Kennar. Kennar understands comedy, Kennar understands video production, Kennar understands how to build an audience, he understands how to get influence. Bro, si uunde hata course ya hizi vitu and just sell it hata for $1.
Manze. $1.
Luke Belmar alisell for $1 for 360 days. Luke Belmar sahii ni billionaire.
B. Wewe unaenda kufungua hoteli, bro.
Bro, as in, by the inakuanga sometimes ni, but pia unajua si hatuna 1 million followers. Sisi tu ni mdomo tuko nayo hapa na kelele mingi. But Kennar,
Si kelele. Ah, hapo si kelele, bro.
but hiyo nayo ili take off guard. Kennar mzee, Kennar bana. Kennar hata anafungua hata probably ako nazo ni vile hatuzijui, but he would go hard on them. Hata akicreate content anaeka hizo sticker, this is produced on Kennar Studio. As in, his products zinafaa kuwa around what is an expert on. Kennar hapikagi samaki, but amefungua hoteli ya kupika samaki. Uko like, bro, unadu nini? But
Kuna I think one of the, as in one of the comedy geniuses I know in Kenya ni Churchill. Churchill was a Churchill exactly, it's not a bas.
Lakini Churchill si funny. Churchill ni company aliunda.
Wait, content iliisha. That's what I'm saying. This guy was a fucking genius. The moment he realized content imeniisha, he started looking for youngies who are fucking funny. Anawekelea kwa show, anawapiga 2% ama 3%. Alafu yeye anakula do yake. So yeye aliinvest na comedy, but si yeye mwenyewe ako na comedy. He invested in other people who can make content. Yeye akukaa chini akafikiria, bro, like naweza weka hoteli. Like unajua hiyo ni idea ukiwa huko Moshadho unafikiriaga, hey, manze naweza weka hoteli hapo, wase wa mjei wanaweza dishi, man. Like that's fucking broke mind. Like we mind yako haiwork. But Churchill, by the way, mi na feel Churchill was a fucking genius. Kwanza hizi alikuwa na umse ni G.
Churchill ni G bana.
Churchill was a G. Like alafu ni yeye bring a lot of fucking people to the industry. Alileta Eric Omondi, akaleta Obinna, all those guys, all those guys ni investment yake.
Akina Obinna wenye washindao wamesema oh.
Tuseme for real, but sasa pia yeye labda ana stake kwa doa wana make.
Si ndio controller wa finances. As in, he is the platform. Without him there's no platform.
There is no platform.
As in ndio maana unafaa juu, for example, kitu kama podcasting, you're not going to sit here for 30 years una advice wase. That is why hata ukiangalia sisi kama brand, we have other businesses that go hand in hand na kitu tunadu.
Tunafanya.
Juu hizo ndo zitaleta hiyo recurring revenue, because any business that people pay for once, bro, utasort at some point. You'll always be working because you're always looking for more money. If you're in a business that you have to sell one thing to this person, you can't sell them anything else. Hauna knock off offers. This, as in, Inafaa kuwa a building funnel, as in unaweza anza na kitu ndogo, hata cheap, you go to the next, you go to the next. It has to be building up offers. Na hiyo ndio kitu I have realized in business: the more you can sell more things to the same client, the more you can make money, because kuna kitu inaitwa lifetime value of a client. For example, wase wenye walitujuanga kitambo walitujua most probably juu ya Jodiso. Jodiso was a sneakers business.
Jodiso, yeah.
So we sell sneakers hapo. Wase wenye walikuwa wanatujua before hapo wakajua mambo ya sneakers, and then as we went on tukaanza kuuza stories za, yeah, you can weka unauza masneakers zako, we can create a marketplace for you, ma software ni. So we just kept building up on it. Then tuka build podcast nini, talking about the same things, juu hizo ndo vitu zenye tunajua.
Building from scratch.
Hatuwezi anza podcast ya kuongelea dishi na tujui kupika.
Pika, yeah. Wajua the reason why wasee wengi ni clowns when it comes to TikTok, Instagram, all that shit. But tunafaa to switch hii topic, imekuwa long. Ni juu you're not creating unique content. Umeingia online, watu wanatingisha haga. Unatingisha haga. Umeingia online, watu wanachapa deri. Wewe unachapa deri. You don't have anything unique. As in, hauna any unique perspective when it comes to content creation. The reason why see to like we are building something is because si tulikaa chini tukaona manzee. Hata hiyo kitu, that's one of the main topics tulikuwa tunaongelea. Don't do degenerate fucking stuff. Kuna wanaume huko manzee wananyongesha wanaume wengine online, like bro, unaingia unashangaa bro. But ukishaangalia uone manzee, mimi kama kuna huyu jamaa fulani wa Moshadha, sijui anafanya mambo za mahindi, sijui nini ushamba. Yeye anafanya content yenye ni unique to his like benefit.
And anaijua.
Na anajua, like anajua in and out ya hii kitu. But wewe umeingia online bro, una haga, unataka kutingisha haga.
Elon Musk anasemaga, before you get into any industry, make sure you know it better than anyone else.
Unaona?
Because if you don't know it, hapo ndo wasee watakuscam, hapo ndo utauziwa bullshit. For example, mimi husema you can't be a CEO of a software company if you don't understand software.
Software na marketing na sales, everything like.
Hakuna, as in, you're not going to build anything. Juu mi ka dev ndakam niketi hapo nikwambie this thing is gonna take me 2 months to build, na ni kitu naunda na siku 2. Hizo siku zingine nafanya vitu zangu bana. As in, you have to understand this industry, there's no one who is there ati to feed your ego, ati kushow how good you are. See, it takes work. Huwezi kuwa ni kaa vile mi husema, the reason I don't do any videos on Jodiso ni juu mi sijui vitu zozote kuhusu sneakers. Zile sneaker mob nimebuy ni juu bro yangu ameniambia buy, ama umeniambia check hii sneaker ni kali. Siwezi kuambia hii ni Jordan 9, hii ni nini. As in, I don't know. Sijui. So huwezi pata ati nimekaa na kuambia check hii ndio Jordan. Si, huwezi pata na du kitu juu I don't know. Na mimi husema do the things that you're so good at. Ile time hata mtu akuja kuuliza kitu ya ufala, unajua what to answer. It's the same thing hata na sales. Kuna vitu zinaitwa objections. If you're trying to sell something na msee akuulize sasa hii kitu inanisaidiaje, if you don't know all the values of this thing, hautaweza kujibu hiyo swali. And those things only come to your head kama you know that thing in and out. Kama msee kuja niulize stories za software, stories za trading, stories za content creation, hizo as in naweza ku give an answer juu it's something we have done for over 3 years, something we have done every fucking day.
Manze.
Lazima ukuwe good at it. And the last thing on hiyo mabusiness, sijui ma crypto manini, ukipata everyone is talking about it, you're late to the game.
You're late to the game. You're fucking late, like literally.
Ni kama sahi wase wenye wanatry kuuza bot sahi. A bot, kuuza bots would have made you money a year ago ama 2 years ago.
Money 2 years ago. A year ago.
Mtu wa kwanza nakumbuka niliona akiuza bot alikuwa Sami Boy.
Sammy Boy.
Sami Boy alikuwa mtu wa kwanza kuuza hizo vitu.
Ah, lakini unajua Sammy Boy alitarnish jina yake after amedinywa, so.
But bro, hakuna mtu anatambua. But Sammy Boy alimake do yake. As in, ako na benzo, unatembea bala, Sammy Boy ako na benzo.
Ah, but unajua akona benzo. Azi, unajua unatembea kwa benzo ukiwa umekaa hivi. Eh bro, azi, yeah.
Bora ni benzo bala, GLE.
But unajua
Ameipiga rap yenye anadai. Wewe.
like acha nikwambie, unajua
Sikia hii. Sammy Boy anachagua ile rap ateka kwa gari. Wewe unachagua ile nganya inapiga sana. Yo, hizo kuja create your clip online.
bro, sikia. Ah, sikia, sikia. Sikia bro, acha nichague mapanga leo.
Mapanga le.
Sikia bro, hata nichague, acha hata nanganya. Bro, acha nichague tu gari yenye imechapa mtaa kuliko manze ni invest na do ya kudinywa haga.
As in, mi husema, mi I don't have anything against mse mwenye anaamua kufanya hiyo biz. As in, the reason sisi imetutake so long for anyone to ever know us is we decided not to do the things that most people do.
Sahii in Kenya ukitaka kutrend tu unafanya kitu tu ya ujinga.
Degenerate, yeah.
Unatafuta tu scandal, una get involved, uta trend na wasee watajua wewe ni nani. But sisi tuli prefer let's build something that is gonna take time but it's ni a lifetime ama a long term. But ukiamua cheki bro, juu kuna msee yani anakuaga shida zenye zimemkemba bro, wewe hata hujui shida ni nini. Huyu msee anaamua cheki, wacha mimi nifanye hii kitu juu kuna wasee enyewe kusema tu kweli, kuna wasee wako kwa ngori, as in ngori design ya ngori. Kuna msee anaweza kupea story yake unasema yo msee sasa kaa sahii msee anadishi kwa mapipa tao, msee analala nje. Huyu msee akipewa tu a chance, unajua hiyo inakuanga ni kama light at the end of the tunnel. Unaangalia hivi bro, ati amenishua ananilipa 300 Gs.
Lakini si kudinywa.
As in, mi sina anything against them.
Unajua
Mi siwezi fanya personally, but hiyo ni decision yako.
aze, unajua si mambo na decision where be fuck be fuck z bro, like mimi nitakwambia fuck, be fucking masculine mzee, usidinywe haga juu ya do.
Sasa si haga ni yake.
You lose your fucking masculinity on an instant. Hata kama ushaipigwa busu na boy bro, wewe ni Kinuthia. Cha nilikuwa nataka kusema nini? Hata nimesahau. Nilikuwa nataka kusema nini?
Kumbuka kile ulikuwa unataka kusema before nikusomee nini.
Sawa, but switch your topic. But bro, like usifanye degenerate stuff just cause of fucking money. Like, oh, nilikuwa nataka kusema ukiangalia like from the moment we started building Makachero, from the moment we started building our brands, like the moment kuna time nilikuwa nasukuma Jodiso mbaya sana. Wase walikuwa wanakupasha man, like wanakuuliza what the fuck are you doing man? Like unaingia kama sasa ukichukua comments zote on TikTok uangalie about Makachero band, like unaweza jinyonga bro. You can kill yourself.
Yeah, bro.
But at the end of the day, now the reason why most people comment bullshit, it's because they realize you are trying to build something legit. But sa ukiingia pale online unatingisha haga, wase wanakwambia yeah, because you're feeding their ego. But the moment you start like unajifeed wewe mwenyewe, you're trying to make it with something legit yenye unajua 5 years from now I'll be doing something legit, something that makes sense to people who are loyal to me. Kuna tunaitwa hardcore customers. Kama Madale akona 500K following but haezi pull sales za 5K. But sisi hii literally, for instance, if you put a product like so utabuy.
Bro. Mimi nakumbuka when nobody knew us. Jodiso bado ilikuwa ina sell.
Manzi.
Nobody. As in, hakuna msee yenge. Sasa hii unapitaga hivyo unasikia, "Ah, Makachero ni aje?" As in, hakuna wasee wanakujua, yes, si ati wewe ni ati a big star ama anything, but ukipita pita base unaona wasee wana.
Niaje?
So imagine hiyo time bado tulikuwa tuna make sales and nobody knew us. Hakuna msee alikuwa anajua si ni nani. Hakuna msee alikuwa ana give a fuck.
Ojo nikipita ojo mi uvaa topa. So the moment like nimepita mahali kama stage hivi unasikia umeambiwa Makachero. I'm like bro.
But
Bro, hiyo ni effort yangu mi like bro, una azi kuna kale
inakwanga as a real feeling, as in unasikiaga fit.
as in nika feeling fulani unasikia fiti manze, kuna msee ana ku recognize like you're doing something like ina make sense.
Sasa imagine
Hebu niambie sasa wewe ni Sammy Boy umepita, hey Sammy Boy, Sammy bro, uliuza haga like hey bro.
basi kuna watu wanamjua juu ya kutrade, kuna watu wanamjua juu ya biz.
Ah, zijo like hiyo kuna kitu kitarnish name yako, you can't come back from that. Like kama Sammy Boy hawezi come back from like kudinywa haga like but sijui hey mzee
But najua hiyo kitu, as in of course huwa inamuuma. As in there are things ni kama as in juu ni kitu obviously alifanya bila kujua repercussions.
repercussions zake.
Hadi yeye mwenyewe alikuwa anasema, but ukiangalia sahi as in unapitana na msee, tuseme hata ameanza kampuni ya kudo legitimate things. As in msee akimwangalia hivi kwa kichwa yake labda anajembe, huyu msee labda anaangalia ile, anafikiria ile clip yangu juu. As in wewe unatry ku make it sasa legitimately, but msee unaona yo, no maana as in sometimes you just disappear. We na do yako una disappear tu, unajificha tu mahali.
Ah, zama tu yeah. Hebu switch up topic.
As in so wacha tuende kwa history ingine ya huu CEO. Kuna CEO alipigwa mabullet na kijana fulani huko US, sijui wa United Health. I think the insurance company. Speculation ilikuwa online, sijui ka huyu boy bado ameshikwa. Speculation ilikuwa umse walikuwa na insurance, then a family member probably akaget sick. Usi wakienda ku request for hiyo payment, CEO akamwambia, dinywa, hakuna insurance mmelipa. So umse akakuwa like, yo, I'm gonna pay back, mi nitachukua huu msee. So as in juu huu msee inakaa alimhunt, juu ulikuwa naona story hapo, alikaa hapo wamemgoja for like 30 minutes akienda kwa hoteli yake, Alafu alikuwa amepiga hadi silence, alimpiga tu pa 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 na akaishia. Na hizo bullet ndio ujue ilikuwa premeditated. Hizo bullet zilikuwa zimeandikwa sijui ni delete, destroy ama nini. Kuna kitu zilikuwa alikuwa ameandika messages, Shells zilikuwa zimeandikwa.
Hizo mashell, hizo shells za nini?
So inamaanisha hii ni kitu alikaa akafikiria na akaamua, bro, mi nafanya hii shit. Na unajua ufala ya US ni nini, judicial system haikuangi judges wanaamua. Kuna kitu inaitwa jury. Jury ni kaa wewe unaweza amua acha userve the community, ukuwe part of the jury. So unasikiza kesi ya msee, unaamua huu msee anafaa ndikni ama, so mko a bench of like sijui ni 3 ama 4.
Anaenda jela ama
Siko very vast na hiyo system yao, but wasee wanasema online, as in hawajaiona msee amedo kitu wrong akona hiyo massive support. So wanasema for a long time insurance companies wamekuwa wakituibia juu Wanaosha wasee.
wanaosha watu.
Juu kama mimi kuna wasee nishaona msee amekuwa akilipa insurance, umeenda hosi ati insurance inakwambia mimi nalipa 10 Gs na umelipa insurance mwaka mzima, na sasa hiyo labda bili yako imekuja mita kadhaa.
From
So as in sasa huyu kijana allegedly alikuwa kwa story kama hiyo, either kuna msee wao alikuwa na insurance huko and then insurance ikadeny payment, akasema huyu msee he has to pay for his sins.
But unajua, he has to pay for his sins. But unajua, like ukiangalia vitu kaa hizo zina happen, it means like a system is broken. Ukicompare when it comes to, let's say, hizi Saudi countries, Dubai, hizo countries, like for instance online you've marketed a stuff, ukasema hii kitu iko na USB. Let's say for instance you're marketing a laptop, iko na USB, iko na kila kitu, yani unaona hizo descriptions ziko hapo.
Saudi zikose kwa hiyo bro.
Kama ziko, client achukue moja ikose, unaenda jela, biz inafungwa.
But hizo ni zile as in countries zenye ziliamua we have to clean up this system. Na hiyo ndo the same na hii ndo the reason me by the way huwa na avoid scams ama kuchukua do ya mtu without giving them value ama anything, because if a CEO anaweza kuwa hunted hivyo, wewe ni nani kang'ethe?
In the US.
Unaishi hapa hapo Roysambu, utakujiwa bana, utakujiwa.
Unakumbuka kama boys walikulishwa magwado, bro. Like now
As in, if somebody wants to find you on this internet, they will find you.
they will find you. They will find you. They will find you.
Ndio maana mi husema bro, do ya mtu sijafanyia kazi sitaki. Wacha nihangaike 10 years but nita build do hata nikipita hivi mi nasikia hakuna msi I owe shit.
Unaweza ita, unaweza mtu anaweza kuchokoza mwambie we wacha ufala.
Hakuna pesa yako mi niko nayo bro.
But saka Sammy Boy hawezi ambia msee ati
Basi yeye ni kitu yeye aliamua kufanya. As in yeye ana noma. But on the same story, nimeona Indeed ni site ya job. Washa post job ya CEO.
Job ya msee within a week.
Barely 2 weeks after he's dead. No, no bro, nakwambia there's no company that gives a fuck.
Hiyo ni poetic manze, like you've been wanafaa waweke movie kaa hiyo ya usi hiyo mwenye alimanyuri after ameibia msee, alafu job yake ikapostwa in 2 weeks.
There's no company that gives a fuck.
Juu in Kenya, like unasikiaga in most companies, like ati we are, unaingiaga job unasikia, "We are a family here, this is your sister, this is your brother." I'm here to make fucking money, bro.
Bro, I'm here for the money.
I'm here for the money. Like kama si do singekuwa hapa.
Wazee uko na ujinga.
Ati familia, I have a family back at home. Wewe unaniambia nini
Bro, wewe sema, there's no company that gives a fuck about you.
about you?
You're there because you serve a specific value for them.
You provide
Once wameamua, yo, this is not what we wanted, we don't want it anymore. Your job is done.
Done.
So as in, I'm not saying when they do bullshit job, nasema go do your best, but always put it at the back of your hand, at the back of your head. Bro, there's no company that gives a fuck about you. There's no employer who is gonna pay you enough to get you out of the rat race. They're only going to pay you what keeps you afloat. As much as juka kuna si kwa majob zingine tunaangalia bro, uko una make do yenye unaangalia hivi unasema yo, this is a lot of, but to them ni 0.00001, but kwako unaona ni do mingi.
Hiyo ni pinch 0.00000.
So as in, there's no job that is gonna pay you so much that you ati utakaa hivi after 3 years useme yo, I've made enough. Hakuna, there's nobody who wants to get you out of that job. Ni wewe uamue, yes, I have a job and to have my own freedom nitafanya vitu zingine on the side that make money, so that if the company decides they're gonna pull a plug on me, you just tell them, fuck you, mi nimeishia.
Fuck you, man.
As in, that is the real freedom. Na mi ndio hiyo ndo kitu nikiwa 2021 nilikuwa nasema money is freedom. Ningepewa do mi upewa sahi nikiwa 2021 ningesema nime make it.
But then over time nika realize wealth is the person who wakes up with the least on his mind. That is real freedom. Ule mse anaamka with the least pressure. Ule mse mwenye anaamka as in, bro, I can do anything I want.
Nazaamka saa 8.
That is the only thing money does for you. Unaweza kuwa, if you have to show up every day for you to get paid, that's not real freedom. You can have the money, but it's not real freedom. But if you have the money and you can wake up and do anything you want, si lazima ushow up mahali ndio at you get pake. We bro, we ume make it in life. You're wealthy. Kuna msee ana make 10 million a month, but asipo show up 2 days ana get call, "Yo bro, udai kazi nini?" Na najua hii pake itakatwa. But kuna msee ana make 10 million akiwa amedoze. $10 million, tuongelee Kenya shillings, acha ya Kenya shilling. Kuna msee ana make cash flow akiwa amerelax kejani, and that is a real freedom. Juu sema I would rather not sleep, juu mbona nilale na nitaamka nikiwa broke bado asubuhi. I'd rather not sleep and do 100 things, but those 100 things make more money than the job pays me, because I know there's no company that gives a fuck about you. You're only there because you do a particular job for them. You are a number. Hiyo ndio kitu unafaa uanda.
But unajua
You are a number. Unless you are the founder, the owner of the company, you are a number. We ni head count. Unasikia gadi HR wanakuambia head count hairuhusu uende leave. It's because you are a fucking number. There's an output that is expected from you.
you're a fucking slave. But unajua like 2 weeks pia walichachisha, bro.
Lakini hiyo hata wangeka acting bana.
Especially if the Sikia bro, especially if the case was in the limelight, like everyone knew about the case, alafu manze after 2 weeks you post the fucking job. Umsi hata hajazikwa, hajakuwa like
Kuna place unafutwa leo, kesho LinkedIn job yako ishawekwa hapo, na wewe uko huko job tu unaharia watu, unadhani you own the fucking shit.
aje unajua we bro, aje unajua that's different. Unajua kuna kufutwa, like unaget umsi alidedi, man. This guy died, man. This guy was killed. Like bro, the fuck?
Lakini hapo hawakumdo fit.
Sikia bro, acha nikwambie, that's an insurance company, no?
Eh,
Umse alidedi juu kampuni like most probably ilikataa kulipa umse. So you died because of the job. Alafu 2 weeks later they posted. That's disrespect, man.
wale hapo leo hawakumdo fit.
Hao hawakumdo fiti.
Ya, wangegoja hata.
Ah, like the family should sue. Unajua US nasikia, US, you see, US nasikia you can sue.
Hakuna shit watadu. Si ukidedi zi defamation gani?
Wanaweza sue for defamation. Like bro, like bro.
Hakuna defamation hapo.
Ama wana sue for murder. Like the guy died because the reason he died is because of the fucking job he was in.
Unless sasa wanaweza prove beyond doubt.
Umse aliuliwa juu ya hiyo job.
Aliuliwa juu ya hiyo job.
Well, mimi na sue manze.
But
After 2 weeks, bro, like si wacha hata umse kwanza arrest.
lakini dunia inakuanga hivyo bro. No one gives a shit about you.
No,
You're only as important as the work you do. Once the work you do is not, yeah, everybody is replaceable.
you are replaceable.
Irreplaceability ina come from your own, as in you being free by yourself. Ndio maana nasema bro, if you're making good money anyway, ama you're making money anyway, do everything to make extra cash somewhere, extra cash flow. That is the only way to get financial freedom.
Jua ni easier send
Financial freedom si at your good paycheck. Financial freedom is you wake up with the least pressure on your chest. Unaamka hivi unajiambia bro, neza ambia manager, we dinywa, mi nimeenda. And there's nothing that's gonna happen to me. My life is not gonna change. Nothing will change. But to most of us, ama to most people in the world, they're just on a paycheck. Watu wengi ni millionaires, paycheck millionaires, paycheck.
job ikiisha saa hiyo wanaenda moshadha.
Kuna msee anaishi keja ya 100 Gs, kuna msee ako na ndai ya probably 10M, but if you took the job from them, these guys are not gonna live like that again.
That's what the company wants you to like, anataka ukue hapo yani.
Kuna msee anaitwa Naval anasemaga desire for something is a contract of unhappiness. Juu jiambia aje, wewe ukisema kama unashinda ukisema unataka kununua Mercedes. Hey, ile day ulikuwa na Mercedes ulikuwa ume nice. Sema aje, mpaka ile day utaget hiyo Mercedes. It's a contract of unhappiness. Juu unajiambia kwa kichwa, I'll get happy.
The mark.
Nikigeti Mercedes mazee nita enjoy, nitafurahi life. So until hiyo day utaiget, ndio as in utakuwa sasa umejiambia yes, I've become happy.
You get that mark, yeah.
But hiyo ikuangi life. Life is as in you as a person, are you healthy? As in do you feel like you have enough? Kuna kitu inaitwa contentment. As in kama hiyo usema nimekuwa low, I've made the least amount of money. Mimi nishailipwa thao mbili.
For 6 months, thao mbili. Madhangu alikuwa ananipea thao sita niende job. So hii kampuni nilikuwa naenda loss kuingia job. Nilikuwa naenda loss ndo niingie kazi. But nilikuwa na show up daily, and then to make the matters worse, nikimaliza wananishoaje? "Mazi, you've done such a good job. Tunaweza kuextend ya 6 more months." Niliwaambia, "Fuck you.
Mzee, mzee.
Mimi nimeenda bwana."
Mzee usilie, mzee usilie.
Thao mbili, usi uko nalipa thao mbili. Thao mbili.
Stop.
Thao mbili mazee. Pia hakuna kitu ilikuwa inaniuma kama hiyo. Daily.
Na anakwambia wewe ni familia.
Madhangu ananiuliza, "Eh, na nini unakuwa umejam hivi week?" Eh, wazee, unajua nalipwa thao mbili bwana. 2K. Kama mimi ukumbuka hiyo kitu nasikia mazee kwani, but you have to start anyway.
Ah. Alafu mzee anakwambia, alafu mkiwa meeting anakwambia si ni familia.
You have to start somewhere. We are a family.
We dinyo.
We are a family, unalipwa 100 times more than me. Na unapata huyu msee hadi huyu ndio unamduia job yake.
Job yote ndio una do.
Man, hiyo kitu ilikuwa inaniuma, but ilikuwa na show up hapo daily, nimesmile, nikienda home nasema, "Mazee, what the fuck is this?"
But unajua juzi juzi nimeenda tao nimeoshwa. Alafu I'm like nilikuwa nafikiria unajua ukishaoshwa kuna vile mind huchanganyikiwa. Sa like umechanganyikiwa, you're like, bro, like I say naweza endea makarao, naweza fanya, but I made the right decision. Like nikaona mzee hapa ushaoshwa, ushachoma.
Bedhi ulioshwa aje? Hebu elezea wasee hiyo story yote ndio wasee wa understand.
You made a mistake. Hii story ili happen hivi.
Juu unaweza pata msee mwingine pia ameenda hivyo akafanywa the same thing.
As in musema every time you need to have the fucking knowledge and information about the thing you're doing, right? Vile nilioshwa tu rahisi, like it was an easy, like nili realize nimeoshwa the moment nilituma do. Niliingia tu kwa shop saa umsee nikamuuliza ni aje, kuna screen nadai, like nilikuwa buy screen fulani hapo. Nikamwambia nadai screen fulani fulani wa fulani, nikapoa msee mwingine. Nikaona that's a red flag, but nikalenga. Nikapoa umsee akanitolea screen, nikamwambia hata hatukubargain. That was another red flag. Nikamwambia 31 31 Gs, akasema sawa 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 sawa. Screen ikakaa. That was a red flag. Nika ignore. Screen ikakuja ikatolewa and akaniambia, "Mzee, lipa lipa, unataka kulipa wapi pochi?" I gave him the phone, tukaweka do, nikalipa. The moment nimelipa, huyu msee aliingia ndani akaniambia acha nikuchukulia warranty ya hii screen. Sawa. The moment alienda kuchukua akanipea msee mwingine sasa aniexplainie now the scam. That's when I realized, bro, nimeoshwa.
So what's the scam? Scam ni nini?
Umsee sasa sikia mzee, umsee aliniuzia screen yenye like ni kama unacheki hizi simu za M-Kopa. Umsee aliniambia hii screen, for it to work you need a smart card. You need to pay 16 Gs for activation ya hii smart card. Walikuwa wameweka smart card yao. Sawa, 16 Gs for the activation of the TV. Then per month you need to pay 4500 for ile kitu si plug and play. You need to pay 4500 a month for the TV to work.
Lifetime.
Lifetime. Hii hata si hata area M-Kopa there is like a particular set time. Hii ni lifetime.
Lakini so huyu mzee anafaa apigwe risasi ya haga juu mi nimekaa nimekushona dai TV na du sijakushona dai lipa mdogo mdogo.
Manze. But now exactly, unajua saa hapo ilikuwa, unajua saa when it comes to sema for instance tunafanya financial like contracts, kama ni biz mnafanya contracts, ukikosa kusoma hiyo contract kuna vitu zimefichwa huko ama kuna omission of information. Umse kitu alifanya, aliomit information. The blunder I made, like sikuwa najua kuna Flutterwave na kuna screen zenye you pay, and I think that's like a new trend yenye imekuja. So sasa walinipigisha karakara mingi hapo, wakaniambia it's either uongeze do you buy a screen yenye ni Flutterwave, yenye ni plug and play, or ubebe hii screen. Bro, najua nikibeba hii screen that's a fucking liability. Hapa ni either uongezee do ama upoteze do. Alafu saa kitu yenye wanakuuzia something like yenye huna leverage on it. Wakikwambia bro ni 40 Gs, ni 40 Gs, na tunakuletea type yenye si tunataka, si yenye unataka. So ushaoshwa. Asa mimi niliwavuruga, nikatry like asa walinivuruga bro, karibu hata wanipige, and they are more than fucking 10 hapo. Madem hapo wanakuita shoga, madem wanakutusi bro. Like bro, avoid Luthuli. Luthuli bro, utaoshwa. Mi nilioshwa bro, like, and I was like, but ni information sikuwa nayo. It was like si fault yangu, cause unajua unaingia tu kwa shop, unafikiria people are doing legit business, you buy stuff. Obviously what they are doing is legit, but they are omitting information. Wewe umeingia umebuy screen, but ujambo
Basi umesema sidai hii screen. Leta do yangu.
but ushatuma do, umetuma pochi, uwezi reverse hapo. Hakuna any way unaweza deal na safu. Wamekwambia hakuna do inarudi, it's either utoke uende kwa shop yetu. Hasa walikuwa wanipige bro.
Eh, hapo ndio mi natoa gun bana. Ai.
Mzee, gani unatoa wapi?
But sasa acha nikwambie sasa story after, unajua sasa afterwards nilifanya research.
Ai bana eh.
Kuna dem aliingia kwa one of those shops. Ziko kadhaa hapo Luthuli. By the way, hata sijui mbona nilienda Luthuli. Fuck. Like hapo nili fuck up. But kuna dem aliingia hapo akabuy screen. Wakamfanyia hiyo kitu. Udem hata hakubonga. Alitoka akaenda. Unajua udem alirudi na unaona wase wanakuwaga na zile mamask. Wacha hata makarao. Alafu wase wako na deal na makarao wa hapo, tunajua ile police station iko hapo Muthurwa. Si Muthurwa, iko wapi, inaitwaje?
Police station. Eh.
Kamukunji. They have a deal with those karaos. So ama karao wanajua deals zile.
Hata ukienda kuripoti ni bure.
Eh, ukienda kuripoti utakuliwa do bure na hakuna kitu utapata. But tu dem aliendea, sijui ni flying squad, ase wanakuwaga ase walikuja walikuja na Land Cruiser, moja kwa mlango, mwingine huko huko ndani, akamwambia, "Mzee, unarudisha pesa ama urudishi?"
Wazee wako above karao. Eh, hapo na ni kama wako on DCI. Unajua ukiwa DCI unawaambia sasa mushkila.
Exactly. Yeah. Mushkila, mafi mafi mzee.
2 hours.
Eh, tu.
Nipeni 2 hours. Ni kama ile movie fulani ule jamaa anasema, "I don't know who the fuck you are, but I'm coming for you."
Coming for you.
Bro.
So I say like vile like unaona wale makarao wanakuwaga na bunduki. Ushaona, ushaenda tao ya juu huku State House nini?
Eh.
Ushaona makarao wanakuwaga wamesimama huko na like wase hawajulikani.
Eh, situ eh
Hao waliingia na Land Cruiser. Mtu tano, mtu sita, mmoja amesimama kwa mlango, mwingine kwa land.
napaki hapo.
Like bro, hapa ni operation bro. Huyu mzee alisema, "Acha niwarudishie pesa yenu."
Eh, hapo nayo lazima urudie.
But
But hiyo nayo si fit. Mbona zinugonge msee do yake? Kama msee, nimeitisha hii screen na sijakwambia nalipa mdogo mdogo.
as in unajua, I think
Nimeleta do yote. Nimekuja kulipa in cash.
but I think if you ask me, mi na feel like ni biz legit. Juu usikia, unajua mbona na feel ni biz legit?
Ah, hiyo si legit bana.
Juu
Unajua si legit kwa nini? You're entering, unajua any sales process is a contract. You're entering into a contract with the wrong information.
it's a contract.
It's not legitimate.
Na info
Nikaa nikwambiaje, ukikam job kwangu nitakuwa nakulipa 100 Gs.
alafu kuja ni
Then ukikam job nikulipe 10 Gs. As in that contract ni null and void sahi. Juu umenidanganya. Eh, juu what nimesign is not what I'm getting.
but unajua mimi nimefanya biz. Kuna kitu inaitwa omission of information. The moment msee ameomit information, si illegal bro. Wewe ndo hukuwa na information. It's your fucking mistake. Bro, umeingia kwa shop ya, usikia bro, umeingia kwa shop yangu kubuy tuseme chapo.
Hakuna kitu kama hiyo bana.
Sawa, chapo ni mbao. Sijakwambia hii chapo ni tamu ama si tamu. Wewe umebuy.
But hizo ni
So kama chenye hujapata satisfaction yako, huwezi ni blame. Chenye utafanya utaikuja kwa hiyo shop tena.
azizi zizi. Mi tunajua ni when you're selling something and you give the wrong information about that thing, that sale becomes null.
Unajua msee hakunipea the wrong information. Ni information hakunipea.
But as in nimekaa mkoko nimekwambia nataka screen 55 inch yenye, as in nataka screen yangu 55 inch na nataka kulipa full cash.
Sasa mimi sikusema hiyo.
Unauza ngapi? Kwani ulienda umesema nini?
Mimi nilisema nataka screen. Unajua saa sikiza mzee.
Wewe pia jo.
Ndio maana nakwambia kuna hapo kulikuwa na omission of information. Mimi sikuwa najua.
Wewe ulisema nini?
Sikia. Hebu sikiza mzee. Mimi hawa sio wanajua literally kitu yenye nilikuwa nadai. But waliniuzia kitu yenye sidai. Chenye wakufanya wakuniambia, "Bro, hii screen lazima ulipie per month." Chenye
Ni kama nikienda kubuy kan hizi mic ama nikienda kubuy nini, nasema nataka hii mic, nataka mic ya DJI, nataka mic fulani, nataka inaitwa Horoit, nataka hii mic, and then msee anilete ingine inaitwa Donga, sinamwambia sio hii.
Wewe nikuulize swali, ulikuwa unajua sawa nilioshwa, sawa. Nikuulize, ulikuwa unajua kuna screens unafaa ulipie 4500 per month?
Zii, si mimi najua screen ni kama hii yenye ni yangu eh.
Exactly. Ni plug and play. Exactly. So si mimi nikaitisha TV. Kwani lazima niseme ni plug and play juu bro, like hapo ile scam hata wasa niliwaambia, "Mzee, hapa mmeniosha safi." Nikamwambia mmenidinya lakini haina mambo. Juu hapa ni either hiyo 30 Gs ihepe ama uongezee do upewe TV yenye unadai utadu.
Mimi nataka pesa yangu.
Huwezi pewa, labda saa uite DCI or something na una hiyo clout. Mi clout nilikuwa nayo ni kuita DCI, but sasa unaangalia hesabu, mzee ako mbali, mafuta nini. Hata nilikupigia simu hapo mazee nikikwambia, "Bro mazee, hapa nimeoshwa bro," like ile roho safi. Like ile mazee nilijichekelea, sasa walikuwa wanafikiria nimechizi bro. Like mimi nilikuwa karibu na chizi.
Ah, mi hapo nayo naanza vita bana, hapo ai.
Naangalia naona mazee utaita nani?
Ai, hapo nayo kananuka bana. Pesa yangu.
Mi kalikuwa kanuke. Wasa walikuwa wanataka kunivuruga, nikamwambia, "Bro, ni uweni tupigane." Alafu nikakaa chini nikafikiria mzee like hapa
Ai, hapo nayo kananuka. Hata heri niende machokora tukuje na shonde hapo. Ai, hapo kananuka bana.
unajua mzee sio ulioshwa.
Do yangu.
Mzee sio ulioshwa, mimi nilioshwa like, but mimi nikiangalia like it's a good way to make sales.
Juu hata do waliniosha.
Ah, si a good way. Hiyo ni wizi bana.
Ojo, hiyo ni wizi, yeah, those are thugs. Like alafu hata hiyo ni kitu wamekuwa wakifanya for the longest time.
Ah, ni wezi bana.
Sana realize mzee, nimekuwa nikijifanya mjanja wa town na information kaa hiyo sina, bro. Like alafu sasa the moment umeosha ndo una realize ni manzee there is a lot of fucking information in this industry.
Like, kuna vitu mingi by the mtu wajuangi.
Mtu ajuagi. Manzee hivyo ndo niliosha, waliniosha close to 12 15 Gs, but
Sijali jo. Sasa tumalizie na hii story. Kuna story niliona msee amepost akisema hii story ya machali, chali yako lazima spoil, we kaa chali lazima spoil dem yako nini. But msee alikuwa anauliza dem mwingine, alikuwa anauliza tu madem kama wewe ufikirie hiyo story. Acha nikusome stuff yenyewe alafu utanishow vile unaisikia. So huyu msee alikuwa amepost his stuff. Alikuwa amesema hivi. Alikuwa amesema maboyfriend wenyu wengi wanateseka sana, lakini hamuwezi ona juu mmefocus sana na vile atakuspoil, vile atakupeleka out, akuvalishe, akutengenezeshe nywele na kadhalika. Wewe una focus tu na furaha ya kwako, hujiulizi huu jamaa wangu anapitia nini. Kuspoiliwa tu ndio main agenda yenyu. Huyu boyfriend unaita wako labda ako na stress zake na hata huwezi shughulika. Mapenzi si kuspoiliwa pekee. So hii ni story tu ya lazima upeleke dem yako au tufanye nini. So anasema mapenzi si kuspoiliwa pekee. Ukipenda kijana ya wenyewe hakikisha umejua anayopitia. Support huyo msee, si lazima umpe do. Wengi wenyu madem, and I'm sorry to say so, the only thing mnachangia kwa hiyo relationship ni kupeana tu. Hebu jiulize, apart from kumpea hiyo kitu, kuna pahali pengine unamsaidiaga kwa maisha? Wengine hata ukiwaambia zile shida uko nazo, the biggest response mtu anakupea ni "Wah, babe, sasa utadu ama Mungu atakusaidia tu, usijali." Ladies, tafadhali, please be a good girlfriend, na kama uwezani, achana nayo.
Haya,
Acha mi nikwambie kitu moja. Mi nishaiambia dem fulani hiyo story. Juu as in nilimuulizaje hiyo time yote tumedate, isipokuwa kunipea, nini ingine ushainisaidia nayo kwa hii life? As in nini ingine unaweza simama mahali useme, "Yo, huyu msee nishaimsaidia na hii stuff"? Zero.
Zero.
Alitoa zero. Na kila time anashinda ameniambia hukuniambia fiti. But mimi na sure hii ni the true nature. As in haiwezi kuwa in a relationship msee mmoja ana dedi na kila kitu.
Unajua
Yes, of course, mi sikuambii ulete do, sikuambii ulete nini, but we jiulize, hata ile tuseme msee anatry kufanya project ama anatry kufanya a business mahali, anakuuliza, "Cheki, unaweza kuwa unajua hata design ya kuget the legitimate documents?" Unasema, "Eh, mi sijui." Huwezi hata jiambia, "Cheki, naweza ingia online niangalie na nikushow, hebu niangalie hapa online."
unajua
Anafikiria tu nywele zake hazijaundwa, yo asijui hajapewa girlfriend allowance manye.
Unajua like date ukikuja ntu vijana like young is like us. Date a girl who you love, marry a girl who loves you.
Si hao ni watu wawili tofauti, buda.
Those are two different people. That's why wancheki like for instance sahii utaenda upate dem pale manzee mataku, like dem ako mali safi ni nini. Bro, unataka kuhit hiyo kitu. Sawa, but una any validation ya kuhit hiyo kitu, lazima uwekelee do ama whatever ndo hit hiyo kitu. But saa huu ni udem umeinvest na pussy. You're there to kugonga hiyo kitu. Wanaume wanajifanyaga wajinga kama hao, like ati unauliza dem ati nini anaweza kufanyia in life. Bro, wewe uliendea matako. Kwani
Si unataka kusema huyu msee aliendea mtu mjinga?
yaani we uliona nini ukiendea udem?
Si kila mtu anaonanga urembo kwanza before.
Alafu udem
Hakuna mtu huona ati huu dem ni mtu down to earth. Kila mtu anaonaga vile umevaa, vile uko.
Ze, unajua we bro, kuna dem unajua ushaipenda dem. Sawa, si ndio?
Kila mtu amependa mtu.
Sawa, kuna mtu ushaipenda, but kuna dem mwenye ashaikupenda. Unajua for a man it's not about the emotion. The moment umeingilia the part of mimi shida nimesema, the moment umeingilia the part of emotion ati tunapenda dem, you're fucked. Utakuwa Kinuthia.
Eh, zi, mi nataka mtu napenda ndio ni juu kuna siku zingine sikia, kuna siku zingine unaamka na msee anakubore.
Bro, man, hebu sikiza bro, eh.
As in kama you genuinely are not interested in this person, if you're genuinely not interested in this person, hiyo ndio relationship inaanza kwenda south.
Akikubo si, eh, akikubo akikubo unafanya kama kabu bro.
Eh, msee, as in wewe unadhani life ni hivyo tu plug and play?
Kwani hebu sikia, si mambo na plug and play bro.
Wewe msee ni nini wewe?
Acha nikwambie. Dem bro,
Unajua hata Kabu akiweza rudishwa aulizwe, "Bro, unaweza taka kurudia huu mama wako?"
nikuulize, haya, we nikuulize, ngoja ngoja mzee.
Atasema hey.
Kuna ule dem unapenda but nisumbua.
Udem unaweza kaa naye, but kuna ule dem anakupenda. Unajua dem anakupenda hawezi kusumbua. Sijui kama unanipata.
Eh, wewe unacheza, wewe hujui mademu wewe bana. Hakuna dem si sumbua hapa nje.
Ah, zi, ona,
Ni azinuamo level ya sumbua ni gani?
sikiza,
Ndio nikaa mimi usemaje? Hii TV ni 785 inch. Mtu akuje au avunje hii TV. Eh, ka dem yangu anaweza vunja, wewe unaachana eh. But lazima kama ni ile tuseme sijaongea na yeye siku mzima anipigia analia.
Sasa eh.
Ah, hiyo iko sawa hiyo. Eh, lakini jo there is a tolerance level.
Acha nikwambie, kuna ule, acha nikwambie.
But ukweli ni mademu wote ni sumbua. Hakuna dem azini anakuja nini?
Zi, sikia, ndio maana nakwambia, unaona bro, unaona huyo demu alikuwa alivunja TV ama alikuwa anadai kuvunja TV. That's the woman for you. Unajua mbona?
Eh, zi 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 zi.
Sikiza.
Zi.
Ah, sikiza, sikiza nikuexplainie.
Hiyo ni umaskini. Unataka we buda ni goja uspend 180K ununue TV, mtu avunje utatoa 180K ingine.
Acha nikwambie, zi bro, tulia. Angoja. Azi, bro, si hivyo. Wezi, mi si acha kuiangalia in terms of like 180 Gs. Hebu iangalie in terms of bro. We ukitafuta demu mwenye unapenda, akikusumbua, you don't give a fuck. Like anakusumbua juu mademu demu wewe unapenda. As in, kuna tofauti bro. Kuna demu mwenye wewe upendi, demu anakupenda, alafu unamrusha nje. Atakusaje kuvunja TV. Huyu demu anaona ana lose like the love of my life. Wewe unaona hii ni Kinuthia, hii ni Ngite. Upendi huyu demu.
Chino maana mi nasema lazima hiyo maadvice ya babu yenyu ati mtu una bro utaka hivi kwa ndoo unajiuliza na du nini hapa. Zi we tafuta dem mwenye unapenda na huo dem pia akuwa na reciprocate. Juu unaweza tell. As in, in any relationship unaweza tell nani ana force.
Haikuwa zi, haikuwagi tuwe. Sikiza nikuexplainie mbona.
Ah, it's two way bala, it's two way.
Si tuwe, si tuwe.
Ndio maana dem yako kwake wewe ni superhero.
Kama ni tuwe, kama ni tuwe wewe ni Kinuthia. Acha nikuexplainie.
Hakuna, lazima mapenzi kuwe two way bala.
Sikiza kwanza. Bro, hakunaga tuwe.
Ah, buda kwani umepitia trauma gani kwa hii life wewe?
Sa, sikiza kwanza. Ngoja, ah, zi, mzee, usikize kwanza.
Sawa basi. Sawa sawa.
Sikiza kwanza bro, si tuwe. Unajua mbona si tuwe?
Eh,
Mwanaume, the moment umesema ati I love someone, wewe ni Kinuthia.
bro, wewe buda kwani leo unatumia akili gani wewe?
Azi, sikia bro, ah, sikiza bro, sikiza bro. Women are made for to care and to love. That's why they become the best man. Unajua ukisema ati napenda dem ni kama unasema napenda kunyonyesha.
Acha ufala bana. Wewe ni nini wewe? Mimi nataka dem.
So unataka kusema dem mwenye uko naye unampenda?
Eh, mi nampenda kwani ni nini? Wewe kwenda huko. Wewe kama upendi shida yako. Cheki guy. Ona huyu mzee,
Sikiza bro. Acha nikwambie.
goja ushaipatana na wasee na ukaangalia hivi relationship ukatel hapa mtu ana force. As in, hadi vile msee anatreatiwa but anasema huu ni mama wake. Zi! Mi nataka dem as in mimi yeye akiona anasema huu ni ji wangu bana. Na mimi nikimuona huu ni mama wangu, haijalishi na dunini ingine lakini zi.
Sasa sikia. Chenye unasema ndio unasema. Nikuulize, ngoja, ngoja, haya, ngoja, ngoja bro.
Zi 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 kile unasema sio kile nasema.
Acha nikuulize swali. Sasa hii manzi yangu akisema leo sikupendi tena nataka kuacha, utakuwa heartbroken?
Of course utafeel mbaya. Kwani ona umsie, ona umsie.
Wewe ni Kinuthia.
Ona umsie.
Wewe ni Kinuthia. Ati uko heartbroken.
Sawa basi. Sawa, acha basi.
Kwani Amerix na Kibe wamekuwa wakisema nini?
Sawa. Amerix mwenyewe ako na bibi, anapewa daily. Wewe unanyonga, unanishow nini chuo?
Ah, mzee tulia bro, sikiza.
Zi, cheki.
Sikiza, ukiachwa na dem yako sasa utakuwa heartbroken?
Hakuna. Si ndio, si utafeel mbaya of course, lakini haimaanishi ati utakaa hapo daily.
Kuna kufeel mbaya like bana kuuliza utakuwa heartbroken mzee, umekuwa heartbroken mara ngapi basi? Umekuwa na mademu wengi sana, umekuwa heartbroken mara ngapi?
Si mara kama dhao.
Ah, mi nimekuwa heartbroken like once.
Zi, mi dem yangu akiniacha nitafeel mbaya, nitakuwa heartbroken, but haimaanishi ati life yangu itaishi hapo. Wasi wengine wanamaanisha dem yako akikuacha hiyo hakuna kesho.
Sisemi life ita. Acha nikuulize swali.
Zi.
Ah, acha nikuulize swali. Kitambo marriages were organized, right? And the only marriages like right now, hii generation yetu, there are no marriages which survive.
Eh.
Ukiangalia from tuseme 2000 kurudi nyuma, all marriages survive and most marriages were organized. Right?
Mm.
Zilikuwa organized like unasikia niko na kijana yangu hapa, wanaoana. Ah, say kuna love ilikuwa ina exist between them. They learned to love each other. And mostly it's for the fucking man to love the woman.
Mimi sitaki kulearn.
The only job for the woman is to make peace, to love the man and to care for the man. Mwanaume ni atoke, the only love you provide to your woman ni kutafuta. Kama utafuti, udem atakuacha.
Cheki bro, mimi si ancestor. Mimi sitaki kuorganiziwa ndoa. Mimi naangalia mtu nasema huyu ndio nataka. Kama yeye ananitaka tunasonga, kama hanitaki naenda. We ni nini wewe ba?
Aya.
Ati ili uorganiziwe?
Chenye unasema zi chenye unasema ina make sense, right?
Unaorganiziwa nini?
Juu ona acha nikwambie the moment umeacha kuprovide chenye una provide hii kwa udem ndo akupenda, udem atakuacha.
The moment umeanza kulegeza hivi alafu upate msee mwingine anakuacha. So the only love you provide as a man is the protection vile una provide. That's the only love as a man una provide. Dem yani akuja akupe, dem ni akuja akwambia, "Baby manzee, life inaendaje, uko poa, nini?" That's the only love dem anaweza kuprovide, akwambia "I love you."
Acha nikutafutie nini? Acha nikutafutie nini iko hapa.
Saka.
Kitu ya mwisho mimi nasema mimi dem yangu lazima nimpende. Ndio ni feel fit as in bro, kwani wewe nitakuelezeaje bana? Love is a beautiful thing.
Sikia bro.
Wewe penda dem yako bana. Wewe unachukua tu mtu yoyote huko ati yo.
Ngoja, ngoja. Mzee. Mzee, mzee.
When things get tough, utaona aje kesho?
Mzee, uni understand. Unajua sasa tuna argue over the same thing.
Ah, sawa basi tumeagree.
Mi nasema si acha to agree to disagree. Bro, the only love you can provide to a woman. The reason msee hugongewa, mi nimegongewa mara kadhaa. The only reason sikiza, sikiza mzee.
Na sinijua upendi hao madem, ndio maana unagongewa.
We unaweza ambia dem like "I love you" fucking 100 times, bro, but kama uprovide, sikiza bro, hebu sikiza man, au nisikizi?
Love si kuambia mzee nakupenda.
Kama provide, sikia bas, exactly. As a man you don't need to say, do, act right, provide. Ambia udem nini, like do some shit zenye you're capable of. Like kama unaweza mtengenezea nywele, tengeneza nywele. Madem who admire attraction. Wana admire admiration. Like madem wanataka kupendwa. For a guy you don't need that. A guy unataka kuambiwa, "Bro, maisha itakuwa fit," like na unapewa, unapendwa hivyo. Ndo but sasa the moment kama mimi, the moment, the reason mbona mimi nakwambia out of experience bro, the reason nimegongewa ni juu sikuwa na mukuchu.
Mi lazima niambie dem yangu nampenda.
Dem anakuangalia hivi anaona huyu jamaa haezi provide yet.
So nataka kusema mapenzi ni do.
For a man, sikiza, mimi sijasema ni do. For a man, like dem wako ako hapo mzee, juu kuna kitu unampea. Akipewa hii kitu yenye unampea na boy mwingine na apewe another extra mile, bro, you're fucking single, utagongewa. Kwani ni kesho? The reason why maboys sahii wanagongewa madem na wababa ni juu hawa si hawana do, hawawezi provide hiyo do.
Ni juu wanagongewa juu hakuna mapenzi, hakuna ndoa hapo. Uko 19 bana, mko kampo, you're just idle. Hakuna mapenzi iko hapo.
Kwani mimi niko kampo? Nilikuwa niligongewa nikiwa kampo? Bro, mimi nakwambia out of fucking experience.
Mimi sijui uligongewa lini.
Mimi sikugongewa nikiwa kampo, niligongewa na hii life ni ngumu. Mimi nakwambia bro.
Sikia, acha nikushow kitu nakwambia. Hii ndio quote niliona ina make sense. Mbona wazee ugongewa? Na hii probably ndio maana uligongewa. Some men will meet women, fall in love and then quit the gym, quit their purpose, stop seeing family or friends, then they are shocked when their women lose interest or even cheat on them. Absolute idiots. You can't take your foot off the gas over anything, brother.
Kwani nimekuwa nikisema nini bro?
Sasa wewe, the reason uligongewa si juu ati huko unapenda huo dem.
Zi, si hivyo. Si hivyo zi.
Ni juu haukufanya hizi vitu bana.
Zi bro.
Ulianza kusmoke, ukaacha kufanya gym, uka lose your purpose, ulikuwa umesema unaunda $1 million, hukuunda shit.
Zi, sikiza, sikiza mzee.
Sema, bala wewe unaambiwa yo, Bredo anakuharibu, usiende podcast, una hata podcast 6.
Mzee, sikia.
Yeah, that is the reason uligongewa bana.
Zi man. You understand.
Sawa basi, lakini nime get kile unasema, nime get.
Wache kidem. Zi, wache kile wewe ni get. Like napata cha unasema ina make sense like, but cha inasema ni vile tunasemaga umeingia na dem kwa relationship. Uko na six pack, uko na do nini.
Kuna kila kitu.
Uko na kila kitu. Bro, udem mzee, like kitu unasema ndo mimi nasema. Umeenda ume lose six pack. Dem amepata boy mwingine ako na six pack. Umeenda ume lose do. That's the love you provide. The love ni six pack, the love ni do.
Hapana.
Unafikiri utaenda ubuze manzi yako mwambie niaje mama, uko fiti nakupenda bro.
Zi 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 zi.
Wewe ni Kinuthia.
Zi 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 zi. Wacha nikwambie, mimi nikuwe niko na six pack, nikuwe nimejenga, naenda gym, naunda do, nini, lazima nipende dem yangu. Kumpenda si tu hizo ma action.
Let's agree to disagree. Ko best. Mechoka. Mechoka man.
Lakini na get kile unasema, for a man it's unconditional love.
Mechoka man.
As in it's conditional love. They love you for what you bring to the table.
For value, bas, value yako ndo ina determine.
Na agree na hiyo kitu, lakini mimi lazima niambie dem yangu nampenda.
Mi the reason mimi niligongewa. So kata hiyo kitu.
Yeah! So nataka kusema kuna huu kabu, nimeona hii story 50 year olds.
Sa unaambiaga dem yako "I love you"?
Mimi naambiaga dem yangu I love you bana. Wewe ni nini jo?
Sikiza, sikiza bro, sikiza bro. Kuna msee nilisikiza nikasikia na make sense TikTok. Huyu bro alikuwa anasema like kama wewe unaingia gani boys wako anaitwa sijui ni King Godlove or whatever.
Ah, Chief Godlove.
Chief Godlove, Chief Godlove alikuwa anasema mwanaume kama ati unaingiaga kuangalia text za demu yako, we ni shoga, we ni fala. Huyu msee anasema ingia kwa akaunti ya manzi yako, angalia kama ako na pesa ama ana pesa, mtumie ka kitu.
Kwani mimi nimekuambia naingianga WhatsApp ya dem yangu?
Unapata?
Uko na ujinga eh.
Chenye unasema si ndio ina relate na hiyo ati nakupenda.
Zii.
Wanaume wanasema ati I love you. Au, like hao ndo wanaingia kwa WhatsApp. You're fucking insecure. Chenye nasema ni ingia zi sikiza.
Cheki huu msee. Huu msee kwani sasa wewe juu sasa ukiambia msee unampenda lazima unamstalk.
Ah, mimi sisemi mimi kwani nimesema una bro, acha sasa hii bado uko insecure.
Si wewe ndio umesema hivyo? Una huu msee. Cheki tu
Chenye nasema, what I'm saying is like okay, as in wanaume, like you define your own, like mwanaume when it comes to love you need to figure out, as in it's a lot of figuring out than loving. Kuna demu unaweza kaa naye hivi, demu anaumia but ujui vile unamuuliza, so kazi yako ni kufigure out. Unaweza muuliza nini haezi sema. Unajua for a man, kuna kitu nani, bro manze, niko na ngori hapa, nafaa ni fix aje? Demu akienda tuseme prana na mwanaume anamwambia, we hii sitaki ufala, unapata? But dem yeye hajui kufigure out shit, and that's why madem wengi wengi ya box za wanaume wengine juu ako na shida hapa, most probably you can fix it, but hajui kama unaweza fix it, but ameenda ameambia msee mwingine amfix hiyo issue, amefix hivyo ndo unadinyio.
na si ni juu wewe akuoni kama G, akupendi. Wewe tu ni pesa umeleta kwa hii meza. Ndio maana nakuambia mimi lazima demu yangu anipende. Kama hanipendi simtaki. Acheki, niulize aje. Kuna kitu nani alikuwa anashinanga akisema, Tate anashinanga akisema to a man, a woman, a man ama husband to a wife is a superhero. As in wife wako anafikirianga you can sort every fucking shit.
Every sikiza, acha ni relax.
Every si relax, nimekupea chance. So akisema, so ukisema demu yako ameface issues, akaenda kutafuta Kinuthia mwingine afix hizo issues, inamaanisha you are no superhero, you're just a Kinuthia who has nothing.
Sikiza mzee,
Si ndio? Demu yako anafaa kama, yo cheki, niko na hii noma, tunaweza do nini? Yeah, I don't know what to do. What do I do? If she's not coming to you, she doesn't give a shit about you. Kitu wewe unaleta kwa hiyo meza ni mjulus tu.
sikiza mzee, sikiza mzee, sikiza mzee. Sasa unasema tuna, as in, tuna agree mzee.
Wezi umetoka sahii kusema yo demu yako anaenda kuuliza mzee mwingine.
Sikiza mzee, ngoja mzee, ngoja, ngoja mzee, acha nikwambie. Ndio maana nakwambia for a man to provide love, you need money, you need like unahitaji clout ya kupull like literally anything. That's why madem wana stick na wewe. Ndio maana nakwambia the reason, sikiza mzee, the reason, sikiza, the reason, sikiza mzee, the reason, mzee, si nimekupea chance yako, tulize mafi.
Hata ukuwe na clout bana huwezi toa prezo. Si unasema unaweza pull anything.
The reason why unagongewa, kama me for instance, dem tumekaa na dem hivi kejani, buda, uko pale bed sita yako ama 1B yako, umetulia. Dem anakuletea problem ya tuseme 100 Gs.
Eh.
Bro, mi na pull wapi 100 Gs? So udem the moment like uweze pull 100 Gs, uprovide any love, anaenda kutafuta kwingine.
Na si ndio hizo ndio love za kujiekelea. Wewe una force mapenzi, una force ndoa.
Ah, sahii demu wako amekuletea problem ya mita 1 na lazima asolve your problem, utafanya nini? Na kuna boy mwingine anaweza msolvia problem. What the fuck are you gonna do?
Kitu ya kwanza namwambia enda uombe babako hiyo mita 1.
Ushaachwa. Mzee, tunasema the same fucking thing.
Juu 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 zi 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 sikia, sikia, ningekuwa nimemvisha pete nimesema who is officially my wife, ami 1 million tachak.
Tunaongelea the same fucking thing. Una hiyo clout. Udem anaenda tafuta msee ako na hiyo clout.
Lakini bro, ati tuna date date hapa, unasema unanipenda na nakupenda, unaniitisha 1 million.
Ah, I'll get sikiza, sikiza, sikiza mzee.
Sasa hii buda, hata ukiniitisha thao mimi nakwambia sina.
Sikiza, like dem wako like anakupenda. Like acha nikwambie dem anaweza kupenda unconditionally. Sawa? Anakuletea the problem moja, unashindwa kusolve. Anakuletea problem ya pili, unashindwa kusolve. Ya tatu umeshindwa kusolve. Like but hizi problems ungesolve, that's how you're growing. Like unamuonyesha I care about you, I can provide for anything. But the moment umeshindwa kuprovide, hapo ndo umeonyesha you don't like chika na feel like huyu msee hanipendi.
But nakushuaje, kuna kama sahii mimi usemaje, at 22, at 23, at 24 I should not have been dating. I was wasting my time. Juu unapata mostly at that age you have nothing. Hakuna kitu uko nayo. Una pesa, haukai fiti, kunyolewa ni una force. As in there's nothing you have. The only thing you have is hope and God save me. So wewe umeenda umejiekelea dem. Huo dem anakaa na shida zake. Na hiyo ndio mashida inatoka hapo. Dem wa 22 anafaa kuwa fed by his own father, not you.
Chali wa 22 anafaa kuwa na hustle kutafuta do. Yeah, sisemi usiinteract na madem. Wewe ukipata dem mwenye una feel kukaa naye, kaa na yeye, but always know ukijiekelea mzigo when you're not ready, you are going to struggle. Mtu ako 23 analipa ati keja moja na dem ati juu ako na kamshande.
Ah,
It's bullshit.
Acha nikuulize swali. Ndio maana nakwambia tuna agree on the same fucking thing. When you are 21, 22, umesema ukiwa broke achana na madem. Like interact na madem.
Mi sisemi wachane nao, interact nao juu even if you have money, money doesn't buy women.
Sawa? Interact na sawa. But tuna agree, but tuna agree. Ukiwa broke, huwezi survive na dem.
Unadu nini na dem when you're broke?
Exactly. So saa hii nini unaweza provide unge provide ukiwa broke?
Sasa hii kuna vitu mingi naweza provide, singe provide.
Exactly. That's the fucking love una provide dem.
Zi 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 zi. Kitu ya kwanza ni dem yangu haezi kam kwangu ananitisha do yenye budaki haezi mpea. Huwezi kama unanitisha mita, bro. Mi sitakupea mita.
Mzee, that was a stupid example, bro. Like come on, acha kuwa mjinga bana.
But kitu mi nasema by the way, mi inakuanga biggest regret at 22, 23, 24. The most problems I have right now is because of that period.
Aya, check, nikuulize swali.
Na ninge spend my time doing other important things.
Ah, acha nikuulize swali. Hiyo time dem ulikuwa na hiyo time.
Si nilikuwa nadhani nitamuoa.
Kuna mali ngoja, ulisema kuna dem alikuwa kuwekea poison, sio? Nikuulize saa hii vile like life iko saa hii. Huo dem anaweza fika hiyo level?
Mi sijui mi as in as in mi acha nikwambie, mi as in niki move on na life, nime move on.
Haezi fika hiyo level.
You never hear me ask you ati unadu nini, kuna do gani, ati unisaidie. I don't care what you're doing. The same way me, the only time by the mimi hiyo relationship ya hiyo time ndo the only person in my life nishai block. I block karibu number 50. Mimi I don't block anyone. I don't block my exes nini, I keep, we don't talk, hakuna kitu tunaweza do now, but I don't block them. You live your life. Mi nitaishi yangu. Nilionada juzi na text na mbwa yo hadi naona hamjani block ndo nione una make it. Bro, I don't care what the fuck you're doing. Mi naendelea tu na life yangu. Everyone is running their own course. Things can fail to work. Relationships can fail to work. But it should not be a life and death thing. Haifai kuwa ati daily on our channel. By the msee yote anaweza enda hiyo channel, anaweza tell tu hizo stories zinakwanga about me. Ni msee unaona somebody is bitter. You bitter about nini? Si iliisha. Go fuck yourself. Find somebody else to replace me. Juu ndio maana unaambia go women go back to your ex, to their ex, because wamekosa kufind another nigga who was as good as this nigga.
Another better.
But men go back to their exes because hizo ma moments manini. As in, bro, mimi I don't care if unataka kuni replace, replace me. Bro, I don't care.
Che mimi nasema,
Mi niko hapa kufanya shughuli yangu.
che mimi nasema, what I'm saying.
Probably husband wako anani watch saa hii anasema this nigga. So hiyo inakuwa fault yangu aje?
What I'm saying. Sikia, che mimi nasema ni men are not capable of love.
Ah, we bana.
Tulia bro, bro, tulia. Cheki, si umebonga. Bro, si umebonga, acha nipeane point yangu.
Ah. So this nigga is bottling.
Tulia. Tulia mzee, tulia. Wewe hata itana nigga ama ite black, African American ama black. Bro, men, sikiza, men are not capable of love.
Boy.
Men are only capable of being masculine. If you have feelings and you're a nigga and you're a man, you're fucking doomed. Bro, ati umeingia mjengo, umeinua mawe mbili, unaanza kulia. Umepatana na dem 2 weeks ago amekuacha, unaanza kulia. Wewe ulifaa kuzaliwa ukiwa dem. Wewe unafaa udinywe upate ball. Man, tulia bro, si utulie man. Ni nini?
Wewe sema point yako.
Acha kuniinterrupt, acha kuniinterrupt.
Mimi sija kuinterrupt, mimi nimeinua tu mkono ushaanza kulia.
Tulia. Tulia, tulia. Tulia.
Tumesema men should not have feelings.
Tulia. Mimi nasema hivi simply because I'm saying this simply because si ati sisemi like mimi sijasema feelings, nimesema love. Mimi nakumbuka the last time I cried. Nilipigwa matako hivi nakumbuka, si hata sikumbuki, because you are a fucking man. Ukiangalia dem mara zenye yeye ulia, ulia like daily. Mimi nishaipatana na dem analia daily. Akiumwa na umbu hivi analia. That's the fucking reality. If you're a fucking man, kimekuramba, umekaa kwa nyumba hujalipa, toka uende mjengo. Ndio maana sasa hii mademu wengi wanauza pussy. Juu maboy wenye value wenye wanadai kwa wanaume hawawezi pata juu pia mali wako. Utapata dem ni si mali safi, anataka mbaba. Atafanya nini? Si anauza hii kitu. Ndio aeke standards zenye na mademu wengine wako nayo. So if you're a fucking man, Look for the money, provide, like provide udem. Udem akisema anadai nywele, mpe hiyo ya nywele. Udem akidai kitu fulani, ngoja bro, ndo maana haufai kuwa una date kama huja make it.
Yeah. Si babako bana. Bro, unajua kitu moja siget na hii dunia ni mnaniambia nafaa kupea demu yangu girlfriend allowance. For me to pay a subscription to something, it means I own this shit. So inamaanisha nini? Wewe ni kukubuy, nimekubuy. I can do anything to you.
Naweza kujibu.
I can do it. But in the real sense, a relationship should not be about buying somebody.
Naweza kujibu.
It should be two people who may come together, wame decide we can do one, two, three things. I like you, you like me, let's push life. If I'm paying you to be with me, you are a subscription.
Naweza kujibu.
Wewe ni DSTV yangu nalipa monthly. Ndio maana nakutumia.
Naweza kujibu. Naweza kujibu. Ona, for men, like brokies, if you're a broke man, achana madem. Juu dem anataka atry kuprove this is a man nilichoose. Huyu man anaweza ni providea do fulani. Kama huyu boy hawezi provide, huyu dem ana cheat. But the moment dem ameingiana na msee, nikuulize, ameingiana na dem boy, kama tuseme for instance, dem boy ame make it. Huyu dem hataitisha anything. Juu anajua the moment nimeanza kuitisha anything, value yangu imedepreciate na huyu boy atanirusha nje. So dem haitishi anything, but akipatana na Kinuthia anataka kuprovia huyu Kinuthia the reason why I'm cheating is because you don't have shit.
So nasema mi the reason dem yangu anitishi anything.
Exactly. Sisemi mimi, unacheki, those are not my words. Dem anaangalia madem wengi, tulisema hapa most women mature earlier than men, ndio? Dem asha realize nafaa kuwa na chalia nakaa hivi, nafaa kuwa kama chalia nakaa hivi, whatever. So dem anaangalia naona future ya huyu msee iko fiti. Huyu msee, mi udinyi wa dem juu dem ananiangalia na hii ni Kinuthia. Huyu msee ana life, like whatever, all that bullshit. But dem akiangalia hivi aone manzee, huyu boys kuna base manzee, like as in huyu dem anaangalia long term. Nitaitisha 10 Gs sahii ni depreciate value yangu, but najua kuna mahali naweza fika niitisha 100 Gs ama hata mita na huyu boys atatoa cause he's fucking capable of it. But when ni Kinuthia, you are broke, you are not capable of anything, uko na dem. Udem akikutisha ngiri moja ya nywele, bro, hauna. Udem atakosaje kudinywa na kuna msee anaprovidea 15 Gs aenda atengeneze nywele? Na kuna boys anamlipia rent, wanaingia super hivi, anambuyia screen, anambuyia couch, anambuy literally anything. Utakosaje kudinyiwa? Ati ni love. Love as a fucking man, wewe ni kuprovide. Dem wako, na the reason why dem wako kiangalia hivi ana feel wewe ni G is because you can do literally anything.
Huyu dem yako, huyu dem yako mwenye juu ya kununuliwa kiti, huyo ni maskini. Huyo ni shida zimemkemba.
Bro, abu
Wacha nikuambie, ushaona Chief Goodlive? Chief Goodlive, huyo mzee ulibamba mbaya. Alisema the reason msee kama Kasmuel ali betray Gen Z na akaenda to the government side is because ni mtu ana njaa. Ukitafuta mtu ana njaa ati unafuata yeye, atatafuta kushiba, atatafuta kukula. Huyu ni dem amezaliwa kwa umaskini. Hajaiona couch ya 50 Gs, amenunua couch ya 30 Gs, ameamua, yo, this life I'm gonna go with this nigga.
manze,
You just poor, hiyo ni njaa.
let's agree. Let's agree to disagree.
Hiyo ni njaa.
We wasi, we director, acha nikuulize swali.
Hiyo ni njaa. Hiyo ni njaa.
Uko na dem, sawa? Uko na pesa fiti, si ndio? Udem atakuitisha do ama atakuitisha? Juu the moment amekuitisha, acha nikwambie, mi kama boys niko na do. The moment dem ameniitisha do, unajua huu ni malaya.
Ina depend kukaa na pesa kuitisha.
Eh? Si huu uradi cha inasema. Kuna dem wale madem ati kucha, sijui nini. Udem akikuitisha do, umpe once. Unaweza mpea another
Msichana ametoka kwa familia za matajiri.
I said this.
Anasemanga hahitaji, sitaki pesa yako, anasemanga hivyo.
Sasa hiyo labda bas hapo sasa ndo mnaweza shinda argument.
Exactly. Wewe huyu ni msichana. Wewe ni msichana umezaliwa kwa familia ya kimaskini.
Dem like akona sasa
Njaa inakusumbua. Ukiona TV ya 85 inch unadinywa. Hiyo ni ujinga. Wewe ni umaskini.
Kole ulikuwa na dinya dem na duvet na ufa ya 2K.
Hiyo ni umaskini. Look, by the way, hata ukinotice, if you try enda ufanye experiment.
As in,
If you try date women from extremely poor families, women from middle class and women from rich families, you come to notice mademu wa rich family, they don't set these stupid standards. Ati sijui lazima ukuwe na nini. She has been to every country you want to take her. Ameenda hiyo Malaysia unamshow. Hiyo place unamshow unaweza kupeleka Dubs. She has been there hata probably more times than you. But huyu mwenye ameishi hapo Kiambu maisha yake yote anataka kukuambia mimi kama unipeleki Dubs hatuwezi pereka huko bwana. These are just poor people. Wewe ni njaa inakusumbua.
Enda uambie babako ajitume, and it's not my fault your father was poor. Ati ndio maana ati ukikam kwangu uone ndio naanza, unaanza kunishow yo, mi kao ni provide, I don't provide shit. Ka budako alishindwa, shida yako.
Nilikupea example ya vile Elon alibuy Twitter for $43 billion. Aku feel pinch akilipishwa transaction cost ya 200 million.
Mi sijui kaa alifeel pinch.
The reason why, acha nikwambie the reason why demu wako kona wewe sahi ni juu unaweza provide like yo, like kuna kitu feel akikwambia nipige tao ya kuna kitu unasemaga tu umeingia super sasa uko na capability ya dem akidai milkshake or whatever, akidai something unamwambia wewe chukua hiyo.
Chukua.
Sasa udem ako hapo juu anajua this man he's fucking capable. Kuna msee hayuko capable, mkiingia super hivi lazima angalie price tag, buy sweet mbili na keki moja hapo ya 200. Like kuna ile providence dem ana feel safe na wewe, dem ana feel like you can provide, acha kuprovide hata 1 meter moja, hizo tunaenda beyond, like tunaenda over the board. Kuna ile kitu dem ana feel I'm comfortable with this man, this man like anaweza ni move like from point A to point B. Lakini dem amekaa na wewe mmeng'ethia tu, the only thing mnaweza fikiria, "Hey babe, tuitisha kingwai. Hey babe, tunaona tupige quarter." Bro,
Kuna dem niliona amepost Twitter akisema aje ati anachukia maboys wenye akienda nao kwa hoteli they are always looking at the price of things and calculating everything. Bro, it's not my fault you want to go to an expensive place and you have no money. Ndo mi nilikuambia, anyone I've ever dated, if I don't have the money for us to go somewhere, we are not going. I don't care kama uko na hiyo do.
I'm not going.
As in, for me, my yangu ni I'll provide for you what I can, but this is my level, bro. If you want ati nikufilisishe, nijifilisishe, mi sijasema usidate.
So ka una dosi date, ka una dosi date
Do what you think is best for you. As in, kuinteract na madem, kujua how they behave nini is good, because money doesn't buy shit. Even if you are rich na we bado ni fala, utakuwa fala akona do na madem bado watakubeba ujinga. Is you're fat, you don't exercise, you have nothing in your head, hakuna kitu utadu ya maana. Hata ukuwe na yacht, kuna dem utaambia, "Yo, niko na yacht hapa," tunaweza akwambie sidai. That is why it all comes down to wewe mwenyewe. What the fuck are you? Wewe huu dem anakutambua juu ya what the fuck you are, not ati juu ya ile tu unaleta kwa hiyo meza. Yes, money is essential. Yes, money ina play a very very big role, but haimaanishi nabeba mzigo wako juu wazazi wako wamelemewa kubeba. Bro, kama una school fees, mimi sikulipii fee. If you're not married to you, there's nothing I'm doing, bro. Call your father, mwambie afanye job, mwambie aende afanye mjei, mwambie afanye five jobs. Mimi naishi vile naishi juu I am doing more than I'm supposed to do. Mi si babako bana. I'm just dating you, I just like you, but I'm not going to ati nibebe. Mi si punda nibebe shida zako, bro. Your father is supposed to educate you. If he did not educate you, nitakuja kulipa mahari ya nini? Why am I paying to have you as a wife kama mimi ndio nilikufunza? Fuck off. Babako ndo maskini, it's not my fault. Mimi nikienda hoteli, kama budget yangu ni 5K, it's 5K. You eat more than 5K, you pay. This is in life ni black and white. Nimekushow niko na 10 Gs only. Tumeenda date.
na alikuwa heartbreak, bro.
Zizi, mimi nakushow tu kweli.
Who hurt you, man?
Ni kushow tu kweli. Niko na 10 Gs. Nimekushow niko na 10 Gs.
Changes.
Tumeenda hoteli, umeitisha mzinga ya 50 Gs. Nitalipaje? Unataka nidinywe? As in these things bana, it's either you learn how to speak as men ama mtakufa, mtauawa hapa na wasee.
Ndio maana nasema bas bas, mzee, acha nikuulize swali. Umeenda club, umeenda place, dem ameitisha mzinga ya 50 Gs na ulikuwa umemwambia uko na 10 Gs. Udem unafanya aje? Si mkitoa unamwambia we chukua eh.
Sinaambia waiter, "Chukua, chukua hii mzinga urudishe. I can't pay for this."
But udem utakaa na yeye akiwa na tabia kama hizo?
Of course, of course ataona, eh, huyu msee ako chini aje. Akitaka kuniacha ananiacha.
Bas, so how do
But pia wewe niaje uko na dem, una show cheki, niko na hii amount. Anaenda outright. Outright umemshow kutoka home, "Babe, niko na 10 Gs pekee."
unaweza kana dem kaa huyo?
Dem anaenda anaitisha 50 Gs na uliwaambia kuna 10 Gs.
So unaona dem kaa huyo, bas, unaona saa kaa dem kaa huyo, si ataenda tafute mtu mwenye anaweza provide hiyo 50 Gs na bas.
Unamwambia z ishia. That means we are not compatible.
Si ati hamko compatible, ni doa una.
Kuna kitu mimi shinda nimesema aje. For any relationship, there are qualities you're looking for. Wewe kuna qualities unatafuta, dem kuna qualities anatafuta. For her at 22, she's looking at a well off man. If I am 22, I am not well off.
So afanyaje? Enda utafute huo msee well off. When I'm well off, I will think about nafaa kukaa na wewe huu mwenye unatafuta well off ama nafaa kutafuta nini, juu it doesn't make sense na kushow, "Cheki bro, sina do," una force tunaenda mahali. Bana unataka kuniua bana. But wanaume wengi watafanya nini hivi? Hata ili ni kam niende na hapo choo nipigie Bretu, "Bretu, nitumie 20 Gs, kuna mahali nimekwama." But you're not showing the real picture, bro. Kama hii niko hapa, niko hapa, yes, na aim for ile level. Mimi nasema nataka kubuy football club, nataka kubuy Urus. Sijabuy Urus, sijabuy football club. Hiyo ndio level nataka kwenda. Niko hapa saa hii, but I don't mind kuwa in the gutters, si mind kuwa hapa chini, but I am not telling you to sit here and wait for me to make it. If you wanna go, go. If you wanna stay, stay. Even though life iko, life is black and white. If you wanna work for a particular company, you work for them. If you don't want, you leave. Relationships ni kama companies. Uko signed up hii team, uko signed up Man U, lakini unapenda Man City, enda Man City.
Nikuulize, usha watch ile series, sijui ni series ama ni movie. Inaitwa Tinder Swindler.
Eh, kila msee aliona huo msee aliosha madem mbaya.
Ilikuwa series ama ilikuwa series ndio?
Ilikuwa movie.
Ilikuwa movie ama series?
Ilikuwa movie, ilikuwa one time movie.
Ilikuwa one time movie. Huyu msee alikuwa anafanya nini? Why did women like stick to him? Walikuwa wanamtumia do kwa nini? Juu aliwaprovidea na social proof, akawaambia, "Manzee, mimi ni baller." Acha nikwambie, dem akijua like we unaweza mfanyia ukuwe ni baller ama you are anything, madem watakufanyia literally anything. Sai kama mimi sai, ngoja, kama mimi sai, acha nikwambie bro, kama mimi sai nikipigia madem najua ati ni aje nitumie 5 Gs manze, dem hawezi tuma juu anajua value yangu iko chini.
But hiyo si ni normal life? But hiyo si ni normal life? If you go to a bank and your account has 5 million, you can get 5 million. Ni normal life.
Eh.
If I look at you na naona unaweza pay loan, nitakupea. Dem anakuangalia hivi anaona this guy has money, so he'll definitely pay back.
But hapo ilikuwa but sa the difference between the bank and the girlfriend is that hapa kuna emotions involved.
But the dem anatumia tu the same psychology.
But kuna emotions.
This guy is capable of paying, so nampea do.
But sa for the guy and for the lady, ni wapi emotions iko involved more? Ni for the lady. Lady ana feel, manze, this guy ako fiti, ako do nini, acha nimtumie atanifara job as jamaa ako job, he doesn't give a fuck.
But jamaa ako job
Exactly. Like yeye ako wera, ako mboka, ana provide zenye umse ana provide like any real nigga anaweza provide, but he's not fucking real.
tu. Ngoja, wewe unasema nini? As in, yeah, yuko hapo yeah, ako hapo kupaint a picture for a while, then get what he needs. Yako job.
The same picture niggas paint over and over and over for the rest of their fucking life.
Nyinyi mkiwa 22 23 mna pretend.
Umse anaipaint si 23, mimi nasema hata
Mna pretend mko na do ndio mfurahishe madem, then dem anakuacha juu amerealize una shit. Na ungesema, "Cheki, sina do. Mi kitu naweza nunua ni county. Sina do." Kubali, as in,
kama una hata hiyo do ya county.
si unamwambia niko na do ya lollipop.
Nikimwambia kama una do ya lollipop.
Ah, una mbao pia wewe, una mbao aje na una mbao?
Eh, kwani una kwani unaweza mbao na una mbao mzee. Wewe unafikiria huko wazee wanakula shida huko Nairobi bro. Hiyo wefao hata ya Ferrari kuna wasee hawana bro.
Hakuna mzee kwa Nairobi ana kifao. Anaishiaje?
Hujaingia hujaingia hapa Mwamba.
Anaishiaje?
Kama Gera hapo wanakwambia, "Mzee, nipe mbao."
Huyu mzizi anaishi kwa mamake.
Sa exactly, si ni mwanaume kwani like wewe una
Au maboi wanakuanga hapo wanakuitisha mbao. Hao wazee wanakaa na mamao.
ati nipe gefao. Exactly. So umse
Mzee ako na everything. Anatafuta tu pesa ya kukunywa. Hao sio wanatafuta do ya kukunywa.
acha tu agree to disagree, tuseme like for a man you need like unahitaji mukuchu to maintain your life, to maintain like a woman. Unahitaji tu do, but as in for me like acha tuongee like on your perspective you don't need money. On my perspective, mzee, sawa, sikia mi perspective.
Wewe, mimi sijasema you don't need money. Nimesema your money is for building.
Tumekuwa tukiargue hapa like for like 5 fucking minutes.
Your money is for building your own life, not for feeding people who are from poor families.
Sawa, sikia mzee. Bas. Ndio maana nasema ndio maana mimi nasema like ukiwa na do mademu wanakuvalue more. Udemu hata atakuitisha do. But ukiwa broke, demu anataka kuprove you are broke, anakuitisha do.
Because in the hierarchy of the society uko hapa chini na hutaki kukubali.
Cause sikia, cause udem anakuitisha juu anajua there are other men who can provide for her chenye uwezi. But dem ashaona this guy can provide for me, but si lazima niitishe. Ulicheki ile picha ya huyu jamaa Wanjigi, Jimmy Wanjigi, bibi yake akiwa hapo kando. Nywele hata haijaundwa. Like dem amekaa tu amechapa, but ni bibi yake cause she fucking understand this my man is a fucking billionaire. Why do I need 2000 shillings for?
Ina make sense, but hapo wacha tuta revisit hiyo conversation.